Naam, tunakujia mubashara kutoka mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, na leo hii nimekuandalia kipindi spesheli tukizungumzia na maswala kuhusiana na dini na jamii katika nchi yetu ya Kenya, mpenzi mtazamaji, na ni kwa mara ya kwanza nitakuwa na keti naye Pastor Elisha hapa ndani tuweze kuyadadavua, tuweze kuyajadili mambo kwa kina zaidi kuhusiana na jinsi mambo yanaendelea. Unajua katika taifa la Kenya kuna mchipuko wa makasisi wengi, kuna mchipuko wa kanisa nyingi, kuna mchipuko pia wa utapeli. Hapo jana kulikuwa na taarifa ambapo tuliona nabii mmoja jinsi anavyowatapeli wa Kenya, jambo ambalo tunajiuliza, je, inakuwaje? Mbona tufikie mahali hapa? Je, kasisi ama pasta ama apostle anafaa kuwa na mienendo ipi? Je, wanafanya yale ambayo wanapaswa kufanya ama wanajifanyia yao wenyewe? Inakuwa namna gani? Ndilo swala kuu jioni hii ya leo. Uko nami Gabriel Mokoma, moja kwa moja, karibu sana hapa. Jina wewe ni nani kwanza?
Asante sana kwa majina, naitwa Apostle Elisha.
Ndio.
Huyu ni mchungaji ambaye ameokoka, mchungaji aliye na kanisa. Kanisa anayohudumu inaitwa JPP, Jesus Palace of Praise, ambayo inapatikana Ndii. Ndii iko hapa kilomita 21 kutoka Voi, katika ward inayoitwa Ngulia. Hapo ndipo ninakohudumu.
Ndio, siku zote huwa nasema haina haja niandike na mate ili hali wino upo. Nimekuletea wino, haina haja tu tuseme seme tu na mate ili hali kila siku tuko na wino. Pastor Elisha, mbona unaitwa pastor?
Naam. Ninaitwa pastor sababu ya kwamba kwa ile shughuli ninayofanya ama kuhudumu, mimi ni mchungaji niliye na kanisa na niko kusimamia kanisa. Unaposimamia basi wewe ni kasisi, ndio maana mimi ni mchungaji. Mchungaji ndio.
Ndio.
Naam.
Na hii title yako pastor ilianza lini na aje?
Kwa kweli title yangu ya uchungaji kwa kuanza hivi kwa sasa, tangia nimeanza kuhudumu niko na miaka 3, na wakati huo navyokumbuka vyema ni kwamba nimekuwa katika mikono ya wachungaji waliokuwa wananilea, na nilipopata sauti ya kutumikia Mungu basi niliweza kueleza wazazi wangu wa kiroho na nikatoka nikaenda nikaanzisha huduma. Na nilipoanzisha huduma kwa huu muda wa miaka 3 kwa sasa nimesimama kuhudumu Injili na niko sawa kabisa na niko na stakabadhi za kuhubiri Injili.
Ndio, kuwa na kanisa lako. Mtu anakuwaje na kanisa lake? Unaamkaje tu asubuhi uamue tu leo nafungua kanisa? Je, kila mtu anaweza amka akafungua kanisa ama inakuwaje?
Hapana, sitaki niseme uongo kwamba kila mtu anaamka afungue kanisa. Hii ni uongo kabisa. Sababu kanisa, nitasema kukusanya watu ni neema fulani Mungu anapeana. Sababu wapo wachungaji wengi wako pale nje ila hawana makanisa. Sasa nataka kusema kwamba kuwa na kanisa ni neema, kukusanya watu kuna neema fulani ambayo inafanya watu wakufate, mvuto ambao Mungu peke yake ndo huachilia. Ila ukisema utaenda kwa akili zako, basi utapata kanisa hautaweza kukaa nalo. Maana katika kukaa na kanisa ni watu ambao wanaokuja, watu walio na akili tofauti tofauti, watu walio na fikira tofauti tofauti, unawaweka mahali pamoja kusudi ukaweze kuwalea kiroho na kuwaunganisha. Basi inahitaji hekima kubwa sana. Sasa nitasema kwamba hii ni hekima inayotokana na Mungu mwenyewe.
Ndio, bila shaka. Na je, kuwa pastor is it a calling or a profession?
I want to say that being a pastor, it is a calling. Hii ni mwito. Asikudanganye mtu kwamba kuwa mchungaji ni professional. Sababu kuna watu tumewaona ambao wameitwa na Mungu. Na kidogo tu ndugu yangu, naomba nikueleze kwamba niweze kutofautisha kati ya watu ambao Wameitwa na watu ambao waliojiita. Kwa kweli ni kwamba tuko na aina tatu ya wachungaji. Yupo mchungaji ambaye ameitwa na Mungu, yupo mchungaji aliyepelekwa na watu, na yupo mchungaji aliyeamua kufanya sababu wengine wanafanya. Sasa kuna hawa walioitwa na Mungu, wako na unyenyekevu sana. Ni watu ambao wana hofu kubwa, ni watu ambao wamebeba gharama ya ile kazi ambayo wanaifanya. So nitasema kwamba kuitwa mchungaji, it is a calling, ni mwito, ni mwito. Kuna mtu kwa Biblia, Biblia sema kwamba aliambiwa kwamba nalikujua tangia tumboni mwa mama yako. Now that was a calling. Lakini kuna watu ambao tumejisukuma, na wale ambao wamejisukuma basi kwa hii kazi ndio tunapata wanafanya vituko mwisho wa siku. Yes.
Ndio. Kwa sasa kuna hii inaitwa prosperity gospel. Je, hii kweli inafanyika ama inakuwa namna gani?
Prosperity gospel. Kwa kweli kabisa prosperity gospel inafanyika. Inafanyika, watu wamekuwa katika hiyo hali ya prosperity. Like for instance, sasa Apostle Elisha leo niseme nataka pesa. Unajua ndugu yangu, pesa inapatikana kwa haraka sana. Nitachukua maandiko and I'll quote some verses na niseme kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi utabarikiwa, ukifanya vile na vile utabarikiwa. Na leo hii tumekuwa watu wa kukimbilia prosperity gospel and people are so desperate outside there. But the fact is, tunapaswa tuambiwe ukweli. For the Bible says in the book of Matthew chapter number 11 that the kingdom suffers violence and the violence shall take it by force. Eh? The same same Bible says that you shall know the truth and the truth shall set you free. We need the truth so that we understand and we get the word accordingly. Sababu kama hatutaambiwa ukweli, tutajipata tumeangukia vituko. Yes.
Ndio. Na tukiweza kuangalia siku hizi kuna ile wanasema miujiza.
Naam.
Je, miujiza ni kweli huwa inafanyika ama kuna mambo ambayo tuambiwe ukweli?
Kwa kweli miujiza ipo. Asikudanganye mtu, neema ya miujiza ipo, ila sasa watu wamekimbilia vitu vingine tofauti na wakaenda kuongeza. Maana nasikia iko watu walienda kuchukua miujiza, wanaenda Tanzania, sijui wapi, mwingine amekimbilia kwa uganga. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba miujiza ya Mungu yenyewe ipo. Yesu anasema atakaye niamini mimi atafanya zaidi ya yale ambayo nimeyafanya.
Ndio. Unajua saa zingine tunasikia mtu mmoja akisema ama pastor akisema kwamba yeye ndiye aliyenyesha mvua mahali fulani. Inakuwa ni kweli?
Ninakataa hiyo, ninakataa kwa sababu hautaniambia kwamba mvua umenyesha kivipi. Unaweza kuwa umetumika kama nabii kusema kwamba masaa fulani kutanyesha na Mungu asikie amue kutimiza. Hakuna mtu aliye na uwezo wa kuleta. Mungu akisema hapana ni hapana. Nabii anaweza tabiri kitu, lakini akiinua kiburi. Tunaangalia stori ya Musa. Musa alipokuwa anatoka Misri, wana wa Misri walimsumbua, wakamwambia kwamba sikia Musa, umetutoa kule mahali ulikotutoa, kuna makaburi, kuna chakula, kuna kila kitu. Umetuleta jangwani mahali kusikokuwa na maji. Hivyo basi turuhusu turudi kwetu, tunahitaji maji. Wale wana wa Misri wakamstress Musa. Musa kwa kiburi chake alichokuwa nacho akaamua kufanya kwa kiburi, akapiga mwamba, akaambia wana wa Misri, angalieni sasa nishawapatia maji. Lakini tuliona baada ya kuwa amefanya hivyo, Mungu mwenyewe akamwambia Musa ya kwamba sikia Musa, Kanani ni ile pale unaiona na hautaingia. Sasa nataka nikwambie kwamba Mungu hufanya miujiza yeye, sisi tunatumika kama vyombo tu.
Ndio. Bila shaka. Tukiweza tu kuangalia kuna mambo kwanza kanisa tukiangalia katika maeneo mengi, mbona ukienda katika vitongoji ambavyo umaskini uko wa hali ya juu unapata kuwa kuna kanisa nyingi sana, na mahali ambapo kuna utajiri mwingi hakuna kanisa mingi.
Yeah. Yes. Kwa kweli ndugu yangu, Nataka nikuambie ukweli ni kwamba hapa nje kuna vitu zinazofanyika za ajabu sana. Vitu za ajabu sana. And whereby unapata watu wamekuwa wanakimbilia prosperity. And I want to put it clear. Na hii kitu imekuwa ikizunguka Kenya mzima, Kenya mzima na mahali kwingi sana. Nimekuwa nikiona mahali ambapo watu ni wengi ama wachache, makanisa yako mengi kwa sababu ya kitu kimoja kakangu. Leo hii sisi sote tumeamka kusema kwamba tunatumiwa na Mungu. Watu wanasema kwamba sisi tunatumiwa na Mungu, na anaamka akianza kutabiria watu, anaamka akianza kusema kwamba jamani, najua vipi mambo iko hivi na hivi na hivi. Na watu wamekuwa brainwashed. The Bible is very clear. It has stated that nitaibariki kazi ya mikono yako. Unapata mtu anatoka anadai kwamba nikienda church nitabarikiwa. Yes, it is true. You'll be blessed. But the fact is, if you are not working, therefore expect nothing. And that's the fact. Utakapofanya kazi, Mungu ataibariki. Hasa utapata mtu ameshinda kanisani since morning hadi jioni. Bwana nibariki, Bwana nibariki, Bwana nibariki. You expecting that manna from heaven? From where? Aya, tutoke hapa na uteo hapa nje. Bwana shusha unga ya ngano, natamani chapati, watoto wakule chapati. Like seriously, hakuna kitu kama tutapata?
Hiyo unapata kanisani pastor anachangiwa anunue gari na waumini, lakini muumini akija pale pastor anamwombea apate gari.
Yes.
Kuna nini hapo?
Kwa kweli ni kwamba ndugu yangu mtangazaji, kwamba mahali tumefika sisi kama kanisa la Mungu tumepotezwa, na hatuogopi kusema hii, sababu mtoto wa mshirika ama mtoto wa maskini anakuja, amefika kanisani, anasema kwamba mchungaji, mimi sina kitu, mtoto wangu amefukuzwa. Ukiangalia yule mshirika unamtegemea kuletea sadaka, unamwangalia kila wakati akupatie fungu la 10, na kwa ukweli kipato chake kipo chini. Mtangazaji ndugu yangu, ni kwamba unapata yule mtoto anaombewa, ninaekelea yeye mkono kwa jina la Yesu, pokea school fees. Hapana, that is nonsense. I'm supposed to get in my pocket and I give. Nimwambie ninakupatia hii, enda. Unaona? Enda uende ukasome. Story ya kwamba kwa jina la Yesu, hapana. Hata Yesu mwenyewe wanafunzi wanamfuata wanamwambia, Baba, umetuleta hapa, tuko njaa, sisi hatuna chakula, tutafanya aje? Yesu anauliza, kuna nini mko nacho? So naambia sisi tumepita pita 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 zetu, tumeona jamaa kuna mkate pale na samaki, mbona tusimfuate atupatie mkate na samaki? Sasa jamaa akaenda akachukua mkate. The Bible says that Yesu alipoletewa alimultiply, na wakakula, wakasaza na wakabeba. That was the miracle. So we need a miracle in church now by saying that when we see people coming to us, to the altars, they know that when they come to us watapata msaada. But the end of the day, mtu amekuja kanisani, tunaanza sasa kusikia mtoto ya mshirika fulani yako pale nje. Me as a pastor, I'll feel bad. I will feel bad, my brother. I will feel bad. I'm supposed to work hard. Nikiwa pale kwa madhabahu, whatever they give, whatever they bring to me, I have to share. And that's what Christ did.
Bila shaka. Kwa hivyo mambo ya kuna ile inaitwa selling hope.
Selling hope.
Is it that most poor people are in church because kanisani kuna hope?
Yes. Yeah, it is true. I want to say that it's very true. Very, very true, my brother. That many people come church because of hope. Now, we do go on quoting verses without reading the context so that we understand the verse. What did this man meant when he was writing this?
Yeah.
Unapata hii kitu ilikuwa inaenda hivi. Biblia sema kwamba kunalo tumaini kwa Kwa mti uliokatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Many pastors use that verse. Na imeingia paka watu wanaomba kanisani wanasema kwamba kuna tumaini, kuna tumaini. So from morning to evening you are expecting that hope to work. It won't work. Pray. When you pray, ambia Mungu, Bwana, sasa mimi nimeshaomba, tumaini ninalotaka ni kwamba mti wangu kachipuke. Now I'm going outside there so that I go do something, nilete kitu. And that's what it's supposed to be. Leo kanisani tunaogopa kuambia watu ukweli. If you don't work, you'll gain nothing. If you don't work, you won't be able to pay your debts. That's why unapata wamama, kwanza naongelea wamama, wako makanisani na microfinance zinawafuata. I have a history of one lady from another church, nitabana kwa mabano kidogo. The lady called me, naambia Apostle, niko na shida. Naambia shida ni gani? Apostle, nimekujiwa mabati nangolewa, mbuzi zangu zimeshikwa, mambo imeenda vile imeenda, nimeenda kwa mchungaji wangu ameshindwa kunisaidia. Sasa mimi nikamwambia kwamba hapana, ule ukweli wa mambo ni kwamba hukuambiwa. Ananiambia nilichukua pesa nikapeleka 10% kanisani. Hii pesa ulichukua kwa ajili ya mradi, si ndio? Sasa umechukua sababu ya mradi, kafanyie kile kitu ambacho kinapaswa kifanywe, alafu barikiwa pale, lete kwa madhabahu. Lakini leo hii tumekuwa kwamba usipotoa hubarikiwi, usipofanya hivi hupati. Tunashindwa kuambia watu kweli. Watu wanaumia pale nje, watu wanateseka pale nje, hawapati ukweli. Biblia inasema tutaifahamu kweli na kweli tuweke huru, kakangu. Sasa kile kilichoko ni kwamba hope it is there, but kwa mtu ambaye ame exercise. If you haven't exercised that hope, therefore don't expect hope. Don't. Ingilia kwa ile tumaini unalolitaka. Tukiingia hapo, enda ufanyie kitu. Go and exercise, go and do something. You will enjoy salvation. Yesu hakuwa maskini. The Bible stated very clear that nimeumba mwanadamu kwa mfano wangu. Kwani Mungu ni maskini? Hapana. Kwa nini leo tumejaza watu ambao wako kanisani wengi ndio wako na shida? Na matajiri leo wanatucriticize, wanasema kwamba sasa hii watu wanaenda kanisa na wako na mashida mingi na mimi niko hivi, niko sawa. Unaona, tunashindwa kuwahubiria wale matajiri sababio. Maana matajiri wamekuja wakaona kwamba we pastors, I'm there inside. We pastors, we are there to preach prosperity. Huyu ambaye anakuja kuleta, namwambia kesho naona gari. Huyu sasa mtu napatia gari na hana hata leseni. Sinataka kuua yeye bwana. Siko namna hiyo. Nitamaliza yeye. Mbona siende kuambia tajiri? Mbona siende kuambia tajiri? Anaona hii ni ujinga hii watu wanafanya. Sasa nataka tuambiane ukweli ni kwamba injili ya mitume na manabii ndio inapaswa kurudi. Watu wahubiriwe ukweli, wafahamu kweli, waache kupatiwa vifungu tu kidogo kidogo za kutishatisha hapa, za kuwatishatisha kidogo, na upate wanakosea, wanaharibikiwa na maisha.
Bila shaka. Sasa mbona hao makasisi hawahubiri ukweli?
Yes.
Mbona wanadanganya waumini kanisani na wakiwa na Biblia?
Sasa unajua
Mbona hivyo?
Sasa tumerudia pale kusema kwamba nani mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. Si ndio tumesema hivyo? Sasa ni jukumu la yule mpendwa ambaye amekuja kanisani. Ni jukumu la yule baba aliyekuja kanisani. Maana Biblia inasema kwamba tuzichunguze hizo roho. Tuzichunguze, tuziangalie. Huyu msee ananihubiria hivi. Okay, God forbid. But here comes the realistic. My brother, when I come to you na nikuulize, kaka, nitasaidika aje nipate gari? Sawa sawa? Na wewe uko na gari. You know utakuwa na experience ya kuniambia kwamba ukifanya hivi na hivi utapata gari. Si ndio? I'm not criticizing pastors. I'm not saying ill about them. But wewe ni kama unaniuzia uoga church kwamba utapokea gari na wewe huna hata wheelbarrow. That's the reality.
Unasikia wanakuambia kesho utaona miracle.
Kesho, tomorrow you are meeting someone to give you 100,000.
Kesho utafanyiwa hivi.
Start with you. Forgive me.
Give me. So when you give me, first of all, from that point nitaanza kusema kwamba hakika nimeona Mungu. Kuna trending video kalipita kama Tanzania fulani, mama alitabiriwa na mchungaji wake, akaambiwa nimeona kuna 600,000 unapata.
Ndio.
The lady aligeuka mchungaji pale pale, akamwambia sikiza bana, mimi bwana hiyo 600,000 Mungu ameniambia hapa unipe. So we imagine yule mchungaji angekuwa hana, singekuwa ni aibu.
Nipe wewe hapo.
Sasa nataka niambie watu kwamba amkeni katika usingizi wa kiroho. Tuangalie ukweli uko wapi na ukweli utuweke huru. Tukitakapojua ukweli hatutachezwa vichwa bwana. Ndio.
Unajua siku hizi ukipita tu kila unaona mtu anajiita pastor, manabii wameongezeka, manabii wa uongo kama wasemavyo wako wengi sana. Jambo ambalo watu wanajiuliza inakuwa, unaona kanisa, unaona uko na kanisa yako hapo katikati, watu wana branch, mwingine anafungua yake, Unaendelea na jita pastor.
Yes. Yes.
Hao manabii wa uongo, mtu atajuaje huyu nabii wa ukweli na huyu nabii wa uongo?
Kuweza kuidentify watu kama hao nitaweza kueleza hivi. Kuna point umesema kwamba vile niko na kanisa yangu, umetoa mfano kwamba mtu ana branch anatoka. Nataka kusema hivi, katika kanisa kuna mwana na kuna mshirika. Nitakupatia mfano wa mshirika na nitakupatia mfano wa mtu anaitwa mwana. Na ndio Kristo anasema kuna mwana kondoo. Huyu mwana kondoo, kondoo ni mnyama mmoja mzuri sana. Ukimfunga utampata ametulia pale. Yule kondoo huwezi mpata ameenda mahali ingine, anatulia, very humble. Lakini kuna mtu anaitwa mbuzi. Taita tunakuwaga na mzaule mbololo.
Mzaule huko, mzaule. Mbuzi wanakula sana.
Unaweza fungulia hapa ukapata hiyo mbuzi imefika Kaloleni. Sasa unashindwa hii mbuzi iko na shida gani? Hailali kwa nyumba. Sasa tuko watu kama hao kanisani. Sasa unapata msee anaona like, hey, Apostle Elisha, the grace is big now. Ameanza kuona, ameanza kupokea pesa, ameanza kufanya nini? Anasahau kwamba kuna gharama iliyolipwa kwa ajili ya ile kazi.
Kwa ajili ya ile kazi.
Utawapata kesho hapa nje, ataanza kukwambia kwamba unajua, hey, Bwana amenionyesha. Na ni wengi wako na makanisa paka wamegawanya, inaitwa nini? Ako na single room, eh? Ameweka curtain. Anaketi hapo anasema ninaonyeshwa, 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 nimeona chenye ambacho Bwana anafanya. Hapana. Mwana ni yule anayetulia, alewe, alewe. I'm very sure hakuna baba anayetamani kuona mwana ameinuka, akamfisha.
Ndio.
Hakuna, hakuna. Lakini kuna hawa magaidi ya, ndio magaidi. Anakaa tu kidogo, amejua kusoma kitabu, amejua kutoa sauti, akaona kuisha, mimi ninaweza fanya. Ninaweza fanya. So unapata msi anaenda anaanzisha pale nje. Na watu kama hao, they don't last. They don't last. Some of them we see them. Hata wengi wananipigiaga masimu. Apostle, can we come and preach to your church? Naambia, what happened with your church? What happened to your church? Tulia mahali uliko. So mimi nataka kushauri watu kwamba kuweza kuwafahamu, utawajua. Utawajua. Ikiwa unahubiriwa na baba asiye na madhabahu, basi huyo si baba. Huyo si baba. Baba ni yule ako na mji. Kama hakuna mji, wewe si ni squatter wewe. Utakuwa squatter. But kama kutakuwa na mji kakangu, unasema nikitoka hapa naenda kupumzika pale kwetu. Basi huyo ndio baba na huyo ni nabii wa kweli. Kwa maandiko tunaona manabii wote walikuwa na madhabahu walizokuwa wanatumikia. Hapakuwa na nabii wa kurandaranda. Walikuwa wanaenda wanatumwa, wanaambiwa toka uende, watoke waende. Kwa hivyo walikuwa wanatoka kutoka mahali. So lazima tuwe na points zetu. Yeah, meeting points.
Ndio, ndio.
Yes.
Kwa sasa ilo hapo hapo tukikuwa tumesalia na masuala ya ongezeko la manabii wa uongo. Tukiangalia wameweza kuongezeka, kuna kanisa nyingi zinaendelea, kuna maovu mengi ambayo yanaendelea. Tuliona ile wakati wa Shakahola, watu wanatoa mali yao yote wanapelekea pasta, ili kwamba waweze kwenda mbinguni, naomba utoe hii, utoe hii. Mambo kama haya tunaweza jiprevent vipi?
Nitasema kwamba ndugu yangu, kwa swala kama lile lililotokea,
Ndio.
Nataka watu wajue kwamba kuna maisha duniani na kuna maisha mbinguni.
Ndio, ndio.
Tumefika mahali ya kwamba sisi leo hii tumeweka tumaini letu kwa mwanadamu. Biblia sema kwamba amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu.
Ndio.
Nataka kusema hivi kakangu, ya kwamba tumefika mahali ya kwamba tumepeleka rasilimali zetu kwa mwanadamu, sio kwa Mungu. Ni kweli, the first principle ya mimi kubarikiwa, napaswa kumtolea Mungu. Sijui kama unanipata vile? Lazima nimtolee Mungu ndio nibarikiwe. Biblia inasema kwamba mkono utoao ndio ubarikiwao.
Barikiwao.
Lakini nisitoe kwa minajili ya kusukumwa na kulazimishwa.
Kulazimishwa bila shaka ndio.
Sasa hivi sasa nikuulize wewe. Yaani kaka, sasa nikwambie kwamba Mungu ameniambia dunia inaisha kesho. Sasa kila kitu chako uza. Ukiuza kila kitu chako, pesa yako hii hapa uko nayo. Hiyo pesa utaikula wapi? Maana kesho inafika baadaye, ni masaa machache yamebaki. Does it make sense?
Doesn't make sense.
It doesn't make sense. So wale wapendwa ambao mnahudumiwa na watu kama hiyo, kitu cha kwanza ukienda university, the first subject iko pale inaitwa critical thinking. Unafundishwa jinsi ya kufikiria.
Unajua kuna time hizi vitu hazikuje.
Yes.
Kuna wakati paka unaona mtu ambaye amesoma, ako na pesa nyingi, ako na madegree, ako na mali, anaongeleshwa, anahadaiwa na pastor, anazungumziwa mpaka anapeana mali yake yote hapo. Unajua kuna kiwango ambayo mimi kama mtu wa kawaida naweza kosa kuelewa inakuwaje mtu afanye vitu kama hivyo. Sababu mambo ambayo tuliyoshuhudia na Pastor Mackenzie pale Shakahola, na kuna mapasta wengine kando na yeye, wako wengi ambao wanafanya vitu kama vile.
Wako wengi tu.
Watu wetu wamepungukiwa na nini haswa? Unajiuliza.
Watu wamepungukiwa na maarifa. Nitasema hivyo kwa kutofahamu neno la Mungu.
Ndio.
Neno la Mungu likiwa ndani yako, ndugu yangu, hautadaiwa. Na unajua tuko wachungaji, tuko na sauti na we are vocal, we are vocal, my brother.
Nasema you are the voice of the voiceless.
Yes, we are the voice of the voiceless.
Kuna mtu saizi Pastor Elisha anakuamini wewe, ukisema kitu right anaenda right, left anaenda left.
Yes. Kabisa. Anaenda right. Very true.
Lakini unapata pastor anadanganya mtu desperate. Mtu amekuja anatafuta hope, Amekuja anatafuta usaidizi kwa pastor, lakini unadanganya huyo mtu, unamuingiza katika shimo kabisa. Mambo kama haya tuelezee vizuri.
Sasa iko namna hii
Ndio, ndio.
ya kwamba mtu akija kuadaiwa, unajua Waswahili walisema shida haina adabu. Na most of the pastors, they are people that ni wasee wenye ambao wamefanya, tutasema aje, wanadili na psychology.
Ndio.
Hii jamaa kikone wanasema huyu amelala njaa. Unaona? Huyu ako na shida hii na hii. Na watu wanateseka pale nje kabisa, ni matajiri. But these people, they don't sleep to their houses. Hawa watu wanapitia maisha mabaya. Hawa watu wanaumia pale nje. Kwa ukweli, when they come to church they need hope. But wanapatana na magaidi wa kuambia kwamba without this, this will not happen. Mbona tusifate principles za Kristo Yesu? Yesu aliwaambia kwamba from now henceforth you are free. You are free. Be healed. Hivyo matatizo zinaondolewa hivyo. Lakini si story ya kwamba nipe sadaka. Ya kuna rafiki yangu wa 310. Bwana amenionyesha bila ng'ombe, bila mbuzi, bila nini. Wacheni hii mchezo bwana. Tulipewa bure. Peana bure. Huyu mtu nimsaidie leo, ni impact neno la Mungu. Aifahamu kweli, atembee na uhuru wake. Hakuna mtu ambaye Mungu hamsikii. I put it clear. Hakuna mtu ambaye hasikiwi na Mungu. And take this from me, brother, that mimi Apostle Elisha, mimi naheshimu mpaka mtoto wa Sunday school. Knowingly that Huyu mtoto anaweza tumika na Mungu kwa wakati wowote ule. Umeelewa vile? Anaweza tumika na Mungu kwa chochote kile. I believe that. Sasa mtu asiamini sana maneno ya mtu, utafilisika. Pale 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 mbele umeuliza ukasema mtoto wa maskini anakuja kuombewa, wa pasta anachangiwa. Why don't you use your common sense? How? Toka huko. Watu waondoke huko. Huyu wa kanisani, huyu, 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 kwani hapana, hapana.
Ndio. Sasa wewe kama Gen Z pastor, ni kitu gani ambacho unakifanya kwa utofauti kulinganisha na wale mapastors wengine?
Mimi calling yangu ilipokuja kwangu na nikaanza kutumika, I made a vow with God. Na nikaambia God, mazee sikiza bana, hii story inaenda hivi. I'm going to serve you. I know that will serve me. Once you dedicate yourself fully to God, God will serve you. Asikudanganye mtu. Mungu anakureward. Anatafuta mtu. Sawa eh? Anasema anatafuta mtu atakayenitumikia katika roho na kweli. Sasa iko namna hii. Mimi kama mchungaji, kijana mdogo, si ndio? Kijana mdogo. Mimi nimekuja na Mungu aliye ndani yangu niambie watu ukweli ya kwamba tunataka tuondokee ujinga na tuondokee ujinga wa kiroho, maana tulikuwa mali tumelala. Generation yangu by the way, ukipata pastor ni ngumu sana. Si ndio? Generation yangu kupata pastor ni ngumu. Ila tunataka tuondokee ujinga. Tuambie watu hapana bwana. Wamama zetu wameteswa sana. Kuna mama bwana aliolewa na mwanajeshi. Anipigia simu ananiambia, pastor, nilileta watu wa Tundulu Tundulu, unajua Tundu Tundu Tundu.
Sikia ndio.
Mama akaambiwa hii, mimi naona hapa kuna shida. Na tunataka sadaka. Akatoa 200,000. Mapasta wakaja wakakesha usiku mzima. Shida anasema kwamba usiku halali, mume wake aje nyumbani, ameko kazini. Yaani unashindwa kupiga hesabu kwamba mume wako ako kule, maybe ametumwa Ethiopia, ametumwa Somalia. You are expecting to see your husband every now and then. It is very impossible.
Very impossible.
Lakini sababu ya kuwa brainwashed, the pastor saw that huyu mama ako na hela, si ndio? Bwana anatumana pesa.
Ndio.
Unanielewa?
Wanataka wasitumie vizuri.
Wasitumie vizuri. So the mama akaenda kaita watu. Watu wakamwambia sisi tumeonyeshwa. Mama amejengiwa mansion bana. Jamaa wakaanza kuona mapepo kwa tiles. Wacha tiles zivunjwe. Zilivunjwa vizuri. Mwanajeshi the following week alirudi nyumbani. Haya ni yapi? Mama akasema nileta watu wa maombi. Believe me not, my brother.
Ndio.
That lady, she was chased the same day na watoto yake. Sasa alirudi kwao. Who is the loser? We come to Christ so that tuweke mizigo zetu, si kwamba tubandikwe mizigo mingine.
Yeah.
Sasa mimi kama Apostle Elisha niko hapa kuambia watu kweli ya kwamba lazima tuondoke katika usingizi, tuamke katika usingizi na tusimame katika haki. Kweli kuwe ndani yetu, tuondokee hiyo maneno bana. Unajua mtu akishajua ukweli, kakaangu, mtu akishajua ukweli hautamdanganya. Hautamdanganya. Na unajua huku nje wanaogopa sana.
Yeah, ndio.
Wanajua huyu msee akijua ukweli, hapa nimekanyagiwa. Hapa nimekanyagiwa. Hapa nimekanyagiwa. Sasa unapata wasee wako ile, we bwana, ukifanya hivi utabarikiwa. It is true nitabarikiwa, but nipatie principles za kubarikiwa. Give me the principles. So for me to be blessed, tell me, Elisha, fanya hii na hii na hii. Lakini nitakwambia tu utabarikiwa. Last week nilikuwa nahubiri kanisani. One of my friends akawa amenitembelea na akanisikia ninaambia watu kanisani ya kwamba usiwahi tarajia nikwambie unabarikiwa gari. Iko mama mmoja kanisani kwangu, mzee 76 years.
Ndio.
I love that woman. Ananitia moyo sana. Nikatoa mfano, nikasema sasa nyanya kama hii amekuja hapa na tumaini la kubarikiwa, ndio. Nimwambie utabarikiwa gari. Mama, ninaona gari kwako. Sasa si heri niambie mtoto wake.
Lakini naona kwa mama gari. Na mama aseme amen, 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 gari ndio hii. Mama haya apate gari. License uko nayo? Wewe wacha ujinga bana. Hii mambo iko namna hii. Ili kusudi nataka kupeleka gari. Kitu cha kwanza Mungu anajua anakuangalia. Huyu jamaa hakuna license? Hauna. Gari inakuja namna hii.
Na unataka gari na hujui kuendesha.
Kivipi? Kivipi?
Lakini ama tuseme unatafuta driver.
Haingii. Eh?
Unatafuta driver.
Watafuta driver atoke wapi? Wewe Mungu umemwambia nataka gari, Mungu akupatie. Hauna leseni, you are not a driver. So inakuja kufanya nini? So utaingia nayo kwa pori. Umeelewa eh? Sasa kuna pia Mungu chunguza mioyo. Na Mungu angalia, huyu nikimbariki huyu, hapana bana. Huyu pia naweza mpa.
Inakuwaje?
Kila kitu kinakuanga na wakati, lakini tunahitaji kujua kanuni za kubarikiwa. Tufundishwe, tujue tutafanya vipi tuweze kubarikiwa.
Ndio.
Yes.
Bila shaka asante sana.
Na.
Asante sana kwa kuweza kuyajibu hayo maswali. Basi mpenzi mtazamaji, kama uko na swali lolote unaweza uka comment hapo chini, na swali lako Pastor Elisha atakuwa analijibu. Ama vipi Pastor, siko ready kujibu maswali magumu magumu.
Niko rada mbaya sana. Hii nitajibu.
Ndio. Kuna wale ambao wanatutegea, uko na swali lolote. Niko na Pastor Elisha GEN-Z Pastor ambaye amechukua hatua nyingi mpaka akafika mahali alipo. Je, uko na swali lolote? Na nitaweza kusoma tu baada ya some of the comments hapa. Namuona Apostle Jones anasema watu hawamtaki Yesu bali manabii. Waebrania 1 mlango wa kwanza hadi wa 3.
Kweli kabisa.
Apostle Jones pia anasema false prophets, Ezekiel 13 and verse 3. Daisy Malembo anasema swali nzuri host, asante sana. Hope Violet anasema niko ndani napongeza kipindi, asante sana Hope Violet. Daisy Malembo anasema bwana harusi ushasema topic yao niko na wengia. Asante sana, ndio anaingia ingia huyo. Ale Wazucho anasema here comes the reality, acha kusema here comes the, asante. Anasemaje? Acha na kuangalia. Josiah Mzura anasema very encouraging to see young men eloquently giving us the spiritual bread. Asante. Apostle James anasema injili ya maombi pekee bila matendo ilipitwa na wakati. Pray for someone and support that mission.
Very true.
Pray for someone and support that mission.
Yes.
Anajiita Stella Saro anasema nafuatilia kutoka Nairobi. Feels good seeing the youth in the ministry. Mungu yu mwema.
Thank you, Stella.
Asante sana. Agnes Mwanjala anasema mtumishi. Umeitwa hapo mtumishi.
Thank you, Agnes.
Apostle Jones anasema kanisa ni neema kabisa, mtu wa Mungu. Asante sana. Naona watu hapa naendelea kukufuatilia. Kumbuka basi mpenzi mtazamaji, tunakujia mubashara kutoka mji wa Voi, kaunti ya Taita Taveta, na leo hii tuko na mahojiano na Gen Z Pastor ambaye nimeketi hapa. Tunaandika na wino, hatuandiki na mate. Mpenzi msikilizaji, jina langu ni Gabriel Mwakoma. Tukiweza tu kuendelea, should churches be regulated?
Now, churches,
Be regulated, yani zidhibitiwe. Makanisa yanafaa kudhibitiwa.
kwa kweli kudhibitiwa kwa makanisa ni kweli kabisa, sababu wengi wachungaji na hawa manabii ni wale wa kuamka na kufurupuka from nowhere, sababu they knew that when we tutakapoweka kanisa, okay, kizungu sio kidomo changu.
Ndio.
Tutakapoweka kanisa, I will earn something, I'll get something, I will not sleep hungry. You see?
Ndio.
So unapata kuregulate my churches, me I support it 100%. Hawana ma spiritual fathers. They don't have spiritual fathers. Wengi wao hawana vibali za kuhubiri injili. Yes. Sasa ndio unapata sisi mavijana tumeamua tukuje. Tunasema hiyo maneno ya nisitumie lugha chafu, lakini maneno ya kudanganywa hatutaki. Ndio maana tumekuja sisi mavijana, maana Biblia imesema kwamba tumtumikie Mungu wakati wa ujanani mwetu. Ndio tumekuja.
Ndio, hapo hapo Kuna wakati kulikuwa kunasemekana kwamba kama wewe unataka kuwa pastor lazima uende usomee theology. Iko na lazima?
Sasa hapo kidogo nitakuwa na utofauti.
Yeah.
Going for theology does not mean that you are called. There is a very big gap between a person who went for theology and a person who was called by God. A very big gap, my brother. And now, wengi ambao kwanza wameendea theology ndio wamekuja kututatiza hapa mtaani. Na wale wengine, kuna wengine ambao wameenda pale wakachukua hekima fulani wakaja nacho. Maana ni kweli Paulo alikuwa msomi kwa Biblia tunavyoelezwa, maana alikuwa daktari. Lakini kwenda theology sitakwambia kwamba ndio mwito. Ninakataa hiyo. Lakini ukijisikia kwenda pale enda. Lakini kuna watu ambao hawajaenda theology na wako na hekima kubwa sana. Hekima, mwito ni hekima. Wale ambao tumekimbilia, wengine tumekimbilia kusoma ndio tuweze kubrainwash watu.
Ndio.
310 tutume 430. Na mimi nataka tuanze na wewe pia. Itakuwa sawa, si ndio?
Tutazungumza baadaye.
Nyuma ya hema.
Ndio. Na kuna swali hapa. Je, kuna baadhi ya mapastors ambao wako na their own interpretation of the Bible. Wakiingia kanisa, instead of kuhubiri kile ambacho kiko ama kile ambacho Biblia inasema, wanahubiri kitu kingine ambacho kinapotosha waumini kanisani.
Wanapotoshwa.
Wanapotosha waumini.
Yes.
Ndio.
Interpretation. Okay, let me put it this way.
Ndio.
Since I came, since God called me, I've been walking around with pastors, and some of the pastors I've been hearing them wakisema kwamba tuko na notes. Sawa? Now we are going back to theology. Tuko na notes. Napata mtu ametengeza notes zake za kuhubiri. Neno linasema hivi, uzinifu ni mbaya. Sasa tuingie hapo. Biblia imesema mtu azinie na mwanamke hana akili. Sawa? Anafanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Now why don't you call a spade a spade? And today unapata hiyo ndio kitu ambayo inakula kanisa la Mungu. Sasa hii tunavyozungumza nayo. Kama kuna usherati unaofanywa ni katika madhabahu ya Mungu. So ninakuja kuinterpret ile neno in a way to justify you so that you remain there in my church. Nasikia watu wanashika mimba wakiwa makanisani. Wanafanyikiwa, unasikia mtu amepatikana na mume wa mtu. Ni wa church. Mtu unasikia mpaka amepigwa kisu, ni wa church. Uchafu umefichwa pale. So interpretation pale awali tumesema kwamba watakapoifahamu kweli, kweli iliwaweka huru. Ni kweli kuwe ndani ya mtu. So hata mimi nikisomewa Biblia, by the way, okay. I remember the day mlikuja church. Mliona gymnastic yoyote? Kitu kilichokuwa pale ni kwamba we read the word and we interpreted. Don't laugh at me, usitaki apostle.
Yeah.
We interpret, interpret according to the word. Now the Bible says, Paulo anasema kwamba na pasiongezwe kitu ama pasipunguzwe neno lolote katika Torati hii. Leo tumekuwa tuweke madoido, tufanye nini, tufanye nini? Brother, injili haitawahi badilika. Sisi ndo tunabadilika. But the gospel is there. It's still the same. Tangia wakati huo wa mitume na manabii. Biblia hii hapa tunaendelea kuisoma vile ilivyo. Hatujaona kwamba imebadilishwa. Wewe ungepata vile uko na miaka ngapi? 30 sasa hii ama ni 40. Ungepata Biblia imeandikwa ingine. Lakini mimi babangu amesoma hii paka nikamzika. Nyanyangu alisoma hii paka nikamzika. Hawa wengine waliotangulia wamesoma hili neno. Mbona tusijiulize swali, why don't we stick in the word? Why don't we dwell in the word? Why don't we read the word? Tunadanganywa sababu hatusomi neno. Sasa tafuta mtu, tembea hapa mtaani, muulize mshirika. Hata kanisani tunaingia, tunapata tumewekewa ma televisions. Tunakubaliana, that's technology. Si ndio? That's technology, my brother.
That tunapata ma screens zimewekwa pale, tuna project TV. I mean Biblia. We project there. Mshirika amefika point hata Biblia hana. Sasa hii mtu atakosaje kudanganya? Hata kwa simu anakwambia nimebeba kwa simu, kwa simu hana. Haya, simu ikiwa 5% ikizima atasoma wapi? Sasa nataka tuambie watu kwamba tunapaswa tuifahamu kweli, tusome neno. Ndio tu. Endapo utasoma neno, kakaangu, hakuna mtu atakayesimama kukudanganya.
Ndio, asante sana.
Thank you.
Nataka tuingilie swala lingine.
Yes.
Wewe kama Gen Z pastor, umekuwa katika utumishi kwa muda sasa.
Yes.
Kuna mambo je, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kanisani. Ule ukora inafikiaje mpaka tusikie mtu analala na bibi ya pastor, mtu sijui analala na watu ambao wanaimba kanisani? Hizi vitu ziko ama ni story tu huku nje?
Hebu naomba urudie swali lako vizuri. Somewhere interesting.
Hiyo swali hapa, nataka tuingie swali lingine kidogo.
Yes.
Huku nje tunasikia kwamba bibi ya pastor sijui alipatikana wapi, ama pastor alilala na mtu pale kanisani, kiongozi pale kanisani. Unapata na wale ambao wanaimba pale praise and worship pale kanisani wanalala wenyewe kwa wenyewe pale kanisani. Kuna hizo kora tunasikia zina happen kanisa. Je, ni kweli huwa zinatendeka ama ni watu ambao wanaharibia kanisa jina?
Ndugu yangu, hayo ni mambo yanayofanyika.
Ndio.
Ni mambo yanayofanyika na ni mambo ambayo yanatokea na tumeyashuhudia mengi yanayofanyika kama hayo. Kile kitu kilichoko ni kwamba hakuna hofu katika madhabahu ya Mungu leo hii. Watu wanafanya vituko, watu wanafanya vitu ambazo hazistahili katika madhabahu.
Ndio. Ndio.
Ninavyokumbuka kwamba niseme kwamba hapo nyuma wakati nikiwa mtoto vile, maana mimi nimetoka katika familia ya wachungaji, Nakumbuka wazazi wangu nikisikia wanapiga hadithi, wanasema tukiwa vijana tulikuwa tunaenda kuhubiri Injili. Watapiga makofi, mgonjwa amelazwa kwa kitanda, na yale makofi yatainua mgonjwa, ataondoka kwa kitanda na Mungu atakuwa amefanya. Sababu ndugu yangu ya kitu kinaitwa hofu ya Mungu imeondoka. Unafahamu kwamba leo hata kanisa lina uwezo la kuponya mtu? Unafahamu hiyo? Mimi nitaiongea na nitaiweka wazi. Sababu leo hii kanisa ndio imekuwa billboard ya kutangaza mahospitali makubwa makubwa.
Ndio.
Kanisa ndio imekuwa billboard ya kutangaza ukitaka daktari fulani utampata mahali fulani. Jamani, Yesu ambaye amekuwa akiponya alienda wapi? Hofu ya Mungu imeondoka. Mama mchungaji atalala na mzee wa kanisa, atalala na praise and worship. That's not happening. Pastor atatoka na mwanakwaya, utasikia tunaenda retreat, tunaenda Nairobi, tunaenda kuchukua ma-t-shirt za kanisa. My friend, my friend, and they are there. Ikifika Jumapili wako hapo kwa madhabahu. Una expect nguvu ya Mungu itembee? Hapana, hakutakuwa na nguvu ya Mungu hapo. So mimi nataka kusema kwamba hayo yanayoongewa ni ukweli kwa 100.1%. Ninaunga mkono sababu tunayaona yanapofanyika pale nje. Biblia inaniambia kwamba ni vigumu sana mtaifa kuiga njia za Kikristo, lakini nayo ni rahisi sana mtaifa kuiga njia za mtu ambaye si Mkristo, mtu ambaye hajaokoka. Leo tukiingia kanisani unashindwa kutofautisha mtu aliyeokoka na mtu ambaye ni wa nini, wa kule kwingine, si ndio? Sababu unapata zile vitu zinazofanywa na mataifa ndizo hizo tumezileta hapa kanisani. Mpaka inaleta nini? Muziki tumeleta sasa hizi, ni za kule. So hatuna tofauti. Kwa nini sisi tunaiga? Napenda mwimbaji mmoja kwa jina anaitwa Diamond, mwanamuziki.
Ndio.
I love that man, eh? And I do say that I do follow him. I do follow him. Yule bwana kuna siku moja alikuwa kwa studio ya Wasafi. Akawa anauliza, tena ilikuwa ni someone wanapiga story tu. Akasema mimi tangia nimeingia kwa industry ya muziki sijawahi sikia Mkristo ametoa ngoma yake kwa mfumo wake, tuseme ile ni beat ile ya kuoga ni ya Wakristo ile.
Hakuna. Lakini sasa sisi tumekuwa tunaiga, tunaleta, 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 tunachukua huku, tunaleta. Sasa utaniambiaje ndugu yangu vitu zikose kufanyika kama hizo kanisani? Zitafanyika. Zitafanyika.
Na hizi vitu zinafanyika, hao watu hawaogopi kuwa wanafanya hizi vitu kanisani, pahali ambapo hawafai kufanya. Na ukija kule mbele wanajifanya kuwa wako sawa, wameingiwa na Roho Mtakatifu, wanaimba mpaka wanatoa machozi, Wameingiwa, lakini huku wanafanya vitendo vya uovu. Mbona wafanye hivi? Mbona?
Biblia yasema hivi,
Ndio.
si wote wasemao Bwana Bwana, I love that part, watakao urithi ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Abo, wakati tunachukua inaitwa nini, marage, ama acha tuachane na marage, marage ni kubwa, pojo,
Ndio.
Zinaitwaga sambi Taita.
Sambi,
Wambololo pale wetu wanaitaga sambi.
Ndio, ndio.
Sasa unapata hii sambi pojo umeidondoa vizuri, sawa eh?
Ndio.
Umeitoanisha vizuri mpaka ni kwa macho yako unaona kwamba hii pojo hii basi imeweza. Hii pojo iko sawa.
Imeenda shule. Ndio.
Hii pojo nikipika nimeufika, nimeupunch. So unapata msee amebandika ile pojo, pojo inatokota. Ikitokota kuna zile ambazo zinarukanga nje, pa! Zikitoka nje zikiruka, kuna zile ambazo zinabaki ndani na haziivi. Sawa, ndo wale wasee sasa. Tuko na wao buda, tunapiga makofi sana, tunapiga injili na wao. Lakini the end of the day ni vitu zenye hivi, ni vichwa, vichwa.
Kwa ground. Kwa ground vitu ni tofauti.
Ukipita hivi mtaani unasikia watu waambia nini na story ile buda, sisi tunaijua viti, amejificha tu church. Sasa unapata watu kama hawa.
Ndio, ndio.
Unapata wakitembea kule nje, wanashindwa kupeana ushuhuda wao. Wanashindwa kupeana ushuhuda wao. Wako like, nitasemaje nimeokoka? Ninaanzia wapi? Yeah, so unapata saizi msee akija kwa ground, kwa mkutano ama wapi, hata sisi nakutananga na watu hapa. Mimi kuitwa pastor, kuna mtu ukimuita pastor anakuambia, buda, hiyo story kanyagia ni ya Sunday peke yake, si ndio?
Kanyagia Sunday peke yake jo.
Sunday peke yake, sitaki nichome. Ushaelewa?
Jo unachoma.
But mimi accept juu ninapenda hiyo kazi ya uchungaji.
Yeah. Ndio, ndio.
Sawa? And I've accepted Christ to be my personal savior. So I'm there kumtangaza mahali popote pale. So whoever comes to me, pastor, apostle, I'm very much proud.
Pale popote pale ndio.
Sawa? So hata tukiwa pale mtaani, si mimi ni msee nimekuwa nikipiga nduthi. Si nimekuwa hapa kwa mtaa. So jamaa apostle ni aje? Nasikia raha sababu Kristo anaonekana ndani yangu. Unanielewa vile? Lakini ni ngumu sana bwana. Upate msee pale eti Kristo asifiwe, anakwambia we buda. Poa poa. Wewe ndugu bwana Okaso, wewe baadaye bro. Zuia story. Hapana bwana. Tunataka tufahamu hii kweli, alafu tuweke huru, tutangaze Yesu. Sisi kama vijana sisi tumeamua. Mbogi imeamua. Nataka kusema kama Taita Taveta, mavijana tujitokeze tuhubiri Yesu. Sababu tusitake Yesu. Ngoja kidogo nirudie statement. Tusitake Mungu atutake. Wacha sisi tumtake Mungu kabla atutake. Sio kama mmenipata hapo. Yeah. Let we need God before he needs us. The moment God needs us, atatumia criteria yote ile. Abosi, mimi nilikataa bwana, nilisema sitaenda kuhubiri nikiwa mlemavu. Sitaenda kuhubiri injili wakati vitu zimeharibika. Juu Mungu akinitaka saizi nimtumikie, atatumia mbinu yote. Kuna mtu aliitwa Sauli kwa Biblia. Alipotakikana na Mungu, Biblia inasema kwamba alikuwa ni muuaji, akawa amepanga kabisa anaenda kuangamiza kanisa la Bwana Dameski. Wakati anapoelekea katika njia na kufika, alichokiona ni malaika wa mwanga alishuka. Na Paulo alichapa injili akiwa kipofu. Yes, upofu ulimuingia. So mimi sitaki Mungu anitake yeye, mimi nimetaka Mungu kwanza. Sasa wale nimejileta mapema, sitaki kuchoma buda.
Mapema. Kwa hiyo kwa sasa haya mambo ambayo ndio inafanya watu wanaogopa. Unaambiwa ukitaka kuoa, unaambiwa kanisani ogopa bro. Yule ambaye anaimba pale, ogopa. Hii kitu ambayo mimi mwenyewe nimeambiwa mara nyingi.
Pia wewe umeambiwa?
Avoid wasichana ambao wako wanajifanya wameokoka sana huko kanisani huko mbele mbele. Be very careful with wasichana. Wengi wamejivalia ngozi ya kondoo. Sasa mimi sijadhibitisha, wewe ni kama pastor uko hapa. Je, ni kweli umewaona?
Wa
Pastor, tuelezee, kwa sababu wenyewe sisi tuko nje tunaambiwa tu maneno.
wa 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 wa.
Je, kama vijana.
Hii ni noma. Hii ni noma man.
Noma, noma.
Guy.
Show imewaka moto.
So kule nje wanaelewa.
Ndio.
Wanaelewa ndio.
Wanakwambia ni heri uwe wapi?
Ni heri tu uende tu nje tu, uchukue mtu wote mwenye ajifanyi, mwenye ako real.
Ni heri uchukue nje.
Wanasema kule kuna kujifanya kwingi ambako ukiweza kuangalia sana unapotosha sana.
Kuna kaukweli.
Unadhani mtu ako very pure, hana scandals. Baadaye ukifanya utafiti, Buda my friend, kuna maneno. Unakuja unaambiwa hivi, unatoroka.
Mambo ni mingi, masaa ndo machache.
Hebu ongelesha mavijana kuhusu swala hili.
Okay.
Ndio.
Kakangu mtangazaji, nataka nikwambie ukweli.
Ndio.
Haya yasemwao nje ni ya ukweli na ni ukweli mtupu. Mungu saidia.
Ndio, ndio.
Nakubaliana na hiyo. Nakubaliana na hiyo kabisa.
Ndio.
Ule ukweli wa mambo ni huu. Kaka, watu wengi wamekimbilia kujificha kanisani.
Ndio.
Na utakubaliana na mimi. Pale church watu wamekuja kujificha hivi.
Ndio.
Kule nje ukitaka kujua Elisha, ulizia wasee mtaani. They'll tell you who is Elisha.
Wase wanakumanya.
They know me well.
Wanakumanya vizuri.
Yes, yes, yes.
Ndio, ndio.
Watakwambia tu acha kujificha bwana. Wacha hiyo mchezo unayofanya. Now you have to be you. But we came to fake life. That's why tumetumika, tumekuwa wale wasee walitwa maakida kwa maandiko. Tumesimama katika lango, tunadai kwamba hakuna mtu atakayeingia wala hakuna mtu atakayetoka. Yeah, so hiyo ni tamu, tunaambia na watu ukweli. Maakida walisimama katika mlango, wanazuia watu wasiingie na wanazuia watu wasitoke. Tuko na wao leo makanisani. Ladies, mavijana, jamaa kuna line up na kupresent worship. Anakujia man, fulani na fulani na fulani na fulani. Hai jamaa tunamjua mtaani ni kifagio. So hata tukienda HBC mtaani, jamaa anakuambia kwamba siwezi shuhudia pastor. Kwa makrusade tunapanga tunaenda crusade. Baadaye akamwambia pastor, tangulia tu, tangulia tu, sisi tuko njiani tunakuja. Juu story pale nje imeharibika.
Imeharibika, imechoma. Jamaa wakora kabisa.
Wa jamaa wameunguza.
Wameunguza.
Jamaa wameunguza. Lakini nataka niambie watu hivi. Christ came for the sinners. He didn't come for the righteous. But the Bible tells me that dhambi ya kusudi haisamehewi. Sasa hapo ndo tumefungwa.
Ile kujifanya sana,
Dhambi ya kusudi haisamehewi. Huku tunaambiwa ukitaka basi kuwa moto, Paulo anasema basi kama umeamua kuwa moto, basi kuwa moto kabisa. Na kama ni vuguvugu, kuwa vuguvugu kabisa. Kama we ni kahaba, kuwa kahaba kabisa. Wacha hiyo nini unajificha ficha kanisani.
Haina haja ya kufake life, eh?
Yeah, why do you fake life?
Ndio, ndio.
Umeolewa ya kwanza, ukaolewa ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kwani wewe umekuwa Jesus? Haya, achana na hiyo. Unapata kabisa kwa pale church, unapata ametumia wote church. Yaani kumeharibika huko nje, anaonekana ni yeye tu, mpaka amejua ameitwa kifagio mtaani. Ni yeye. Yeye ndo chairman. Basi imagine ama chairman mzito baba lao. Ndio hizo sasa.
Lakini naona watu wengi wanapenda kuitwa hiyo majina, kana wengi kuna ile a sign of bazoo, bazoo kwa mtandao, bazoo kwa mtaa.
Yeah, now we should go buy the tent. We should go buy the tent. And we ask where the chairman came from. Yes. So unapata church. Leo tumezuia wasee kuokoka because of that. Mzee anakuambia sana naenda kufanya nini church ya makahaba? Naenda kufanya ile church ni ya wezi. Naenda kufanya ile church iko hivi. Lakini nakwambia hivi.
Ndio, ndio.
Kakaangu, ni kwamba tumejivalia ngozi za kondoo. Ndani.
Ukweli wa mambo.
Ndani.
Tuyaseme yote hapa, eh?
Ndani. Sione kanzu kaiona ni kwema. Ndani ya kanzu bunduki za kuwa imefichwa. Usione mtu amevaa suti ukamwona mchungaji ukamwamini. Hapana, chunguza hii mtu. Na nataka kusema hivi, ukweli Umetufikia sisi kama kanisa la Mungu. The time has come kusudi tuweze kubadilika na tuweze kuacha njia mbaya.
Ndio.
Imeandikwa sema kwamba na mtu aliye mwovu aache njia zake na amgeukie Bwana na Bwana atamrehemu.
Ndio.
Tuache kusimama katika lango kuzuia watu kuingia katika nyumba ya Bwana. Sasa ni heri nikimalizia point yako, saizi hapa niweke crusade. Very logic, yani hii kitu ni logic, ha? Nimeweka crusade hapa sokoni. Nishike microphone. Hallelujah, Yesu anaweza, Yesu anaokoa. Unajua watu ambao watapay attention ni watu ambao hawaja, wale walevi na wale makahaba na hiyo watu ambao tunaona wabaya. Hao ndio watakuja kwangu. Nikitisha sadaka wao watatoa. Hao wengine ambao tumeokoka. Umeelewa? Sasa unapata wale watu wako pale nje ambao tunawakondem tukisema kwamba hawa si hawajaokoka, hawana Mungu, hawana kitu. Those people, they are real rather than people who are in the church. And I'm not ashamed to say that. And I don't fear anyone. But that's the fact. We are faking lives. We are faking mwenendo wetu pale kanisani. Lakini siku ya mwisho kitaeleweka.
Siku ya mwisho kitaeleweka. Unajua swali ambalo tunajiuliza, mbona fake life, tukuone mzuri lakini kule unatenda matendo mabaya? Unajua huwezi danganya Mungu.
Na nataka nikuambie hivi kwamba Mungu huongea.
Ndio.
Unasikia? Mungu fanya nini? Mungu huongea kakangu. Maandiko yanasema zama zile za upumbavu Mungu alijifanya kwamba haoni, lakini sasa anatazama. Brother, hautadanganya madhabahu kuwe salama. Uyafanyayo kwa siri, kuna siku utaanikwa mbele ya mtaa na watu wataona. Nimeona watu wakifanyikiwa, nimeona mambo yakifanyika, unakuwa exposed. Like for instance, tunaongea tunasema kama yule mchungaji wa jana tulichokiona, amefanya mangapi nyuma ya hema ambayo hatuyajui. Kitambo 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 Shakahola ikuje kuwa itokezee tuje tuelewe ni mangapi amefanywa. Na kuna pointi nafikanga Mungu anafanya nini?
Mengi sana.
Anachoka. Na anasema kwamba mkikataa kunitumikia nitainua mawe yanitumikie. Na mawe afikiri mawe ni mawe ya mlima hapa tunaleta hapa mnarani. Hakuna bwana. Ni wale walevi, ni wale wazinifu pale nje.
Ndio.
Sikiza bro. Iko hivi. The point ulikuwa unasema kwamba ni heri mtu afanye nini? Eti aoe nje. Aoe kule nje kuliko hapa kanisani.
Kuliko ndani. Wanasema hivyo, si maneno yangu.
Tutaiweka hivi.
Si maneno yangu.
Tutaiweka katika asilimia ya 70%.
Ndio.
Najua church itanipiga vita, lakini huu ndio ukweli. Tunapeana 70% nje pale, 30% tupeane kanisani. With this reason, 70
Below average. Kanisa umepea below average.
below average. Below average, 30%.
Ndio.
And I will explain. I will explain to my people who are watching me. I will explain this without contradiction, no blackmail. I'm going to explain this.
Tuambie.
70% I'm giving it outside there with one reason. Number one, I'm transforming life ya huyu mtu, kumleta kwa Kristo. Number two, nimemchukua huyu aje hapa abadilishiwe maisha yake na mwenendo wake, aanze maisha mapya. Na huyu pointi ya tatu, huyu mtu huyu kama ni kahaba ni nini ajui? Sasa amekutana na hizo vitu zote, ndefu, nyembamba, fupi, zote amezijua.
Anajua kila kitu.
No, mimi naongeanga namna hiyo bana.
Kila kitu ashajua.
Amejua kila kitu. Sasa huyu mtu akija atakuja, hata akipata ni fupi, akipata ni nyembamba, atakomaa nayo. Atasema nimepata mme.
Mume.
Sawa eh? Huyu mtu nimemleta atabadilika. Fine? Huyu mtu wa kanisani, abo, ogopa. Hii. Tunaendanga kwaya.
Amejivalia ngozi ya kondoo. Mle ndani.
Nawapatia 30%.
2 weeks ago, 1 week ago, nimekuwa Uganda kwa one of my friends. Unajua kwa hiyo church nilipata vita zinaendelea. Nilipata vita zinaendelea.
Uongozi wa kanisa ama?
Si uongozi wa kanisa. Mzee amekuja church kudemand wife wake. Sawa eh? Anasema wife wangu amekuja church na church kuna msee anamtumia, church inamkoroga, church sijui imeenda aje, mpaka yule dada amebeba mimba ya mzee wa kanisa pale. Na she's a wedded wife. Brother, we call a spade a spade, not a big spoon. Call a spade a spade.
We a wedded wife. Yani watu wamefunga harusi, akalipa mahari, akafanya kila kitu.
A wedded wife.
Nguo ya white kabisa.
Imagine after doing all that.
Hii kitu mkapanga, mkatangaza. But why?
You know the gown.
Why?
The gown means what?
Why?
The gown means
Yaani unavaa gown mbele ya madhabahu ya Mungu, unaambiwa mnaishi milele.
the gown means holiness, sir.
Hakuna kitakachokutenganisha. Heri mtenganishwe na kitu yoyote, lakini si cheating.
Bro, and that's what is stealing.
That's too low. That's too low.
According to my research,
Ndio.
when you go to church right now, single mothers, divorcees, ni wengi wa madhabahu. Lakini wale wameoana bila kupelekana kwa madhabahu, imagine God amewabless, wako na mali vizuri, wako na maisha mazuri, they respect each other.
Sasa tunaona harusi, mtu anafunga harusi in 2 weeks time wameachana, 1 month wanaachana.
Imefunguka.
Mbona wanaachana? Alafu kuna wale ambao inasemekana bado hawa publicize. Is it the problem ni kupublicize harusi ndio maana ina lead to kuachana, ama shida iko wapi?
No, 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 no.
Yeah.
Tumesema pale ni faking life, bro. Faking life.
But unajua kati ya watu wawili kuna mmoja ako very serious na hii harusi. Huyo mtu mbona udanganye?
Ina happen hivyo.
Mbona udanganye?
Ina happen hivyo. Waga ina happen hivyo. Lakini katika hayo maisha unapaswa kuelewa kwamba kuna kitu kinaitwa kwanza uvumilivu. Alafu pia perspective yako ilikuwa ni ipi ya kuingia katika ndoa?
Ndio.
Ndio unaona sasa sana sana wasichana wetu wa kanisani wanashindwa na ndoa kwa sababu ya hiyo perception walizokuwa nazo.
Perception, ndio.
Unanielewa vile? So unapata alikuwa anaenda huku apate hii. Sasa unapata ameenda pale akapata vitu tofauti tofauti kwa ground.
Ndio.
Umeelewa? Sasa unapata amepata vitu tofauti kwa ground, anapata anadai kwamba sasa nitakachokifanya mimi natoka nikatafute bora zaidi. Sasa nasikianga wanasema wameingia cha kike.
Bora zaidi, ndio.
Unaelewa? Mimi ni pastor kijana.
Unaelewa hii lugha.
Mimi naelewa hii maneno, naelewa hii mambo, wanasema umeingia cha kike.
Unaelewa hii lugha, ndio.
So unatoka hapo unaruka pale, unaenda kuingia cha kike zaidi sasa. Sasa unapata jina la Yesu pale nje linachafuliwa sababu ya mtu. Na Biblia imesema kwamba ole wake yeye aletaye makwazo. Ole wake kwa yeye anayeleta makwazo. So mimi nashauri, huu ni ushauri naupeana ya kwamba kanisa la Roho Mtakatifu linapaswa kulindwa na utakatifu. Pale ndani ya kanisa ule uchafu ambao uko pale, hapana, the time has come kwamba Mungu asafishe hizo vitu, na tunaisafisha na neno. Kanisa la Mungu lisafishe na neno, sababu hizi vitu za divorce whatever tunaziona ziko church, si nje. Church. Church. Harusi ya miezi miwili inaenda, harusi ya miezi mitano inaenda, harusi ya mwaka inaenda. Ai, maziba na imagine, I have a friend of mine, a friend of mine, a friend of mine.
Na imagine uko umechukua loan mazee ya 3 million kufanya harusi. Ndio.
Anaambia apostle bwana, imeniramba. Nikamwambia Bwana, inua mikono juu, mwambie Bwana asante. Sababu tulipoenda pale tulidanganyana. Na Biblia inasema kwamba vipofu wakitembea wawili. You just imagine two vipofu wanatembea hivi chuku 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 chuku. So these men, they are going, shimo liko pale mbele. Nani ambaye atapone? Nani anaponea pale?
Hakuna.
Hakuna, hakuna. So sasa unapata wote wanaingia kwa shimo, wanatumbukia wote.
Kwa shimo wanatumbukia wote.
So nataka niseme kwamba ili kanisa la Bwana liweze kusaidia, ni lazima tuzingatie utakatifu na tusimame katika njia sawa na tusimamie ukweli. Hapo tutafikia malengo.
Ukweli, ndio.
Naam.
Bila shaka, asante sana kwa kuweza kulijibu hilo swala kwa ufasaha zaidi.
Naam.
Siku hizi tukiangalia vijana wanasema wanaogopa kila kitu. Lakini wanasema kwamba kitu ambacho vijana wa Gen Z wanaogopa Ni marriage peke yake. Nafikiaje hapa? Wanaogopa marriage peke yake.
Wanaogopa marriage pekee.
Marriage peke yake. Hapo kwa harusi ndio tawe.
Chana nayo.
Wanasema tawe. Na hata ukiangalia saizi kuna ongezeko la mabachelors. Mabachelors wameongezeka sana. Is it that people are fearing what they are being told by others? Unajua ukikaa ukisikia shida za watu wanapitia ukiwa katika mapenzi, watu wanaachana, wanafunga harusi wanaachana, mara huyu anapigwa na bibi, mara sijui bibi anafanya hivi. Ni hizi shida zote, are they things that zinachangia mpaka Gen Z siku hizi wanasema kwamba kitu ambacho wanaogopa ni marriage peke yake?
Oh, come on, I like it. Sasa hapa ni Mungu ashuke asaidie watu yake.
Watu waliambiwa wazaane bwana, lakini siku hizi unaona watu wanapita mark. Unajua ukishapita 30 years bila mambo kufanyika inakuwa umefika red flag, eh?
Let me tell you, my brother, one thing.
Ndio.
Na nikujanjarushe mahali. You should know that men are so precious. Men are precious, bro. Men are precious. Why? Wanaume walipunguzwa wakati wa unabii ulipokuja ya kwamba kunaye mfalme wa Wayahudi atazaliwa na atakuwa mwanaume. King Herod alipopata hiyo fununu akatoa amri kwa maliwali na mawaziri, akawaambia endapo mtoto wa kiume atazaliwa mahali ni auawe.
Ndio.
Shanipata vile?
Ndio.
Sasa wakaanza kutumwa waende wakiangalia, mama ako na mimba, ni mtoto wa kike, wacha akae. Wa kiume waliuawa. But God is merciful. Walipotafuta Kristo mahali alipokuwa amepelekwa ni katika hori la ng'ombe. Biblia inasema kwamba mama yake walienda katika chumba cha wageni wakakipata kimejaa. Chumba wageni ilikuwa ni gani? Ilikuwa ni hospitali. So God knew that akipatikana hospitalini ataisha. There are nurses there. Si rais amesema watu wauawe, watoto wa kiume, sababu hataki kutoka katika mamlaka. Umeelewa vile? Sasa unapata wanaume walipungua kuanzia enzi hiyo. Wanaume walipungua kuanzia enzi hiyo. Walipopungua kuanzia enzi hiyo, ndugu yangu, nataka niambie watu hivi, wanaume ni kweli wanasema wanaogopa marriage.
Ndio.
It is true, it is true, it is true, it is true. I say hawa watu, hawa watu.
Toboa, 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 toboa.
Ogopa, ogopa kaka, ogopa.
No.
Ogopa, ogopa, ogopa. Nataka kusema hivi, wanaume, single mothers outside there, dear ladies, I'm telling you, when you get a man who will marry you, who you will be called by his name, heshimu huyo mtu. Hii nitasema ukweli kaka. Respect that person. Revelation inakuja inasema kwamba 6 women will come for one man. Na atawaambia kwamba nitaweza kujikimu kwa kila kitu, nitafanya kila kitu, lakini nitaanishwa na jina lako. Brother bana, men we are precious. Asikudanganye mtu. Mwanaume ni mwanaume. Mungu akasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. We resemble God, bro. Hiyo story nyingine, for story for another day, hiyo nitakuchapia ingine. Lakini huyu mwanaume huyu anamresemble Mungu.
Ndio.
So a man is the king.
A man is the king.
Ukiangalia pale, nikimalizia hiyo point, pale kuna kwa Biblia unapata Sarah.
Ndio.
Sarah was very submissive to her husband Abraham. Is it? Sije nikasema Adam nikaanza kuambiwa sijui. Yes.
Yeah.
He was very submissive to Abraham. And the Bible says that when Sarah was submissive to Abraham, Abraham loved Sarah. Akampenda Sarai zaidi. Imagine Sarai amefika mahali anaita Abraham my Lord, bwana wangu, bwana wangu. I'm asking ladies, are you submissive? The Bible says that a man is to love, a woman is to submit. But today tunapiga mchezo ya kudanganyana kwa ground. I love you. Yani just imagine you are calling your babes.
Hey babe, yes, why don't you tell me something good? What do you need from me? Just say a word. Which word? Just say I love you. Na wewe na ujinga yako yote unasahau maandiko yanasema kwamba mwanaume ndo anapaswa kupenda. Mimi Elisha napaswa kupenda, si mwanamke kunipenda. Mwanamke anapaswa kunitii, na kinachofanya ndoa zinavunjika ni kutii, ndio inaondoka. Ukisikia mwanaume ameacha bibi, bibi ndo huacha mwanaume.
Mostly the other way around.
Oh, it has never happened, especially Taita Taveta. I've been seeing that. I've been seeing that. We talk out of experience. Yes. Yes, they are the one who live. Not a man. No. Because of one thing. Submitting. Submitting. When you submit to a man, a man will love you.
Issue submissive.
Yes.
Unajua wanasema ukiuliza mbona hawataki kuwa submissive, wanakwambia mambo yalibadilika. Mimi siwezi fanya kitu ambacho mamangu alikuwa anakifanya kitambo. Eti nikufanyie, nikupikie, nikuoshee vyombo. Siku hizi tunapanga duty roster. Leo nikipika, kesho mimi naingia TikTok, wewe ndo unapika. Unaambia hivyo utafanyaje?
Oh, boss, it will never happen. Not unless izunguke the other.
Unaambia eti unataka mimi sasa mimi nifanye kitu mamangu alikuwa anafanya. Siku hizi we are both equal, na kama ni kwa nyumba tunagawanya majukumu.
Atia bana. Sikia kaka.
The guts.
Watakuambia hivyo. But let me tell you something. Unajua hii story ilikuja na haki za usawa. But that nataka nirudie serikali tukatengeze hiyo katiba vizuri. Haki za usawa imemaliza paka kanisa leo. Haki za usawa. Haki za usawa.
Haki za usawa.
Imeingilia wapi?
Ndio.
Na unapata mwanamke anakuja anasema what a man can do, a woman can do better. Who said so? In the Bible hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Hakuna. A man will remain to be a man. A woman, she's there. She's a companion. She's a helper. A man is there. A man will stand. Hautawahi pita shingo, haitawahi pita kichwa. Mbona sijizalishe? He needs a man.
He needs a man. She needs a man.
He needs a man. So kama yeye ni kichwa, aende pale ajizalishe, akirudi. Sawa eh? But sababu ni mwanamke, mwanamke anapaswa kutii mume wake. Hiyo ndo maandiko inasema. Na akishindwa kutii ataondoka. Sasa kidogo hapo umesema hapo eti kwamba siwezi fanya kitu ambacho mama yangu alikuwa anafanya. Muulize swali yeye, kama hutafanya hivyo, mbona mama yako amekaa amedumu kwa ndoa miaka 30 akazika baba yako, ama wameishi na baba yako kwa miaka 60? Kilichofanya wakae wote ni nini? Sio kwamba hakuna mtu asiyekuwa na mapungufu. Wote wako na mapungufu, lakini wewe umeshindwa kuheshimu. Ndio maana utatoka ndoa ya kwanza ukimbie mpaka ya 7 na utaenda mpaka 20. Mwisho wa siku ni na unapata mzee yako, mimi am a single mother. Hiyo ni pepo. Hakunaga kitu kama hiyo.
Kuna ile circumstances, kuna vitu ambavyo vinatokea bila wewe kupenda na inakusababisha kuwa single mother.
Sikiza, kuna hiyo na nakubaliana nayo. Mimi ni mchungaji. I have single mothers in my church. Sawa eh?
Ndio.
Kuna yule unasikia tu huyu alimess. You understand it.
Yeah.
But single mother kutoka kwa nyumba aende akiendaga. Hapana, hapana bana. Hiyo ni nakataa. Hiyo ni pepo inakusumbua. Hiyo ni roho ya usherati na umalaya. No. Sasa hii ndio kitu tunashindwa kuambiana church leo. Tunapata tunazunguka, we go behind the tents. Yaani tumeficha white church. Jupasi akisema kwamba hii ni ukahaba, unasema kwamba hey, pastor umesema hivyo na ama kanisa nyingine. So pastor anacheki, nizuie sadaka, nizuie 10% nilete. Biblia inasema kwamba sadaka ya kahaba ilikuwa hairuhusiwi. Tumefika mahali tunaonga mapasta. Tumefika mahali, I'm a single mother pastor, you know me very well. Kanisani wewe ndio president worship. Naona kuanga na maringo. Wala maringo sana.
Wanasemaje?
Unasikia hallelujah, praise Jesus. I'm good, I'm okay. The Lord is faithful to my life. The way you see me, I'm like, yani kuna Mungu ameshuka.
Hallelujah.
Umesikia sauti umetoa? Uko na experience.
Uko na experience. So unapata sasa kwambia, anakwambia mimi nimemwona Bwana. Ni Bwana yupi umemuona?
Ndio.
Ni yupi? Ni yupi kaka? Tusiambiane uongo. Hapo hakuna Bwana ambaye unamuona. Hapo ni maroho. Nimeona vita mimi kwa madhabahu hivi, watu wanapigana, wanapigania mwanaume. Kijana wenyewe amekuja kanisani. Kijana yes.
Yaani hebu tuanze vizuri. Watu wanaenda kanisani wanapigania
Mwanaume.
aje?
Ladies there. Nasikia naambiana, mazee yule chalia ameingia church. Na si yako fiti. Unajua naambianaga ameweza.
Ameweza. Ameweza.
Jamaa anachekiwa tupo chinene hivi.
Tunaona aje?
Na unajua jamaa ni washenzi.
Hii inaweza enda.
Jamaa kwa wajinga wajinga kiasi. Jamaa anakuja church siku ya kwanza anatoa sadaka, hapo anatoa hivi kwa wallet, anapiga dhao, anatembea nayo. Anaachia wasee pale. Dhao moja nga. Dada iko pale president worship anacheka sema hii naanguka nayo. Hii nazama nayo. Na sasa kumbe katikati ya hapo kuna mwingine pia amesema pia mimi naanguka nayo.
I get. So ameona akajua huyu jamaa amenona, pesa nene.
Alafu hamna. Jamaa kuna hela.
Hallelujah.
Hallelujah. Jamaa akaona akasema kuisha. Nimeangukia. My friend. My friend. Nimeona watu mimi wakilia bro. Na mimi niko hapa kueleza vijana wenzangu. Niko hapa niambie watu generation yetu lazima tupone. Watoto wetu wasiangukie mahali tumeangukia. Mhubiri nasema kwamba baba zetu walikula zabibu mbichi. Leo ganzi imeangukia wana. Baba zetu walipokula zabibu mbichi, sisi watoto tumeteseka, tumeangukia vitu ambavyo si vyetu. Sasa kile kitu kilichoko ni kwamba bwana, ukweli wa mambo na uhalisia ni kuwa kanisani tunahitaji ukombozi tena wa hali ya juu sana. Na pale church warembo tuko nao, ni warembo sana, lakini wengi wamevuka paka kalenda zimeisha, maana wanangoja muujiza wa Bwana ushuke. Nani atamchukua? Juu watu wachache wameshakukula wote. President worship imekukula, ni nini imekufanya?
Na wanaambiana huko nje.
Na wanaambiana huko nje.
Wanaambiana huko nje.
Kule nje anasema, kule nje anasema ile ni mbogi ya pasi ile.
Sifa zinaenea kila mahali.
Tunaipeleka wapi? So unapata jamani, not unless kutoke mtu kutoka mbali aje akuchukue.
Mwenye ajui, lakini kule kwa mtaa ile town huko utashikwa na mtu.
Mwenye ajui. Na pia kwanza hakuna kitu hatari kama hiyo. Mtu wa mbali, na naongea asikudanganye mtu. Mtu wa mbali akija kukuchukua, story yako ataipata.
Kuna mtu tu atapenyeza.
Na akiipata,
It's over.
Waswahili alisema heri mzimu ujuao kuliko malaika.
Simjua.
Basi usimuona, heri yule shetani unamjua, yule gaidi yule huyo huyo, kuliko huyu malaika usiyemjua. Nimeona wasichana wengi mazee, tumezika wasichana wengi wachache, very innocent ladies. Amepata jamaa amepurukia ati huyu mzee ako na gari, nataka mtu ako na pesa, nataka mtu ako na nini. Mimi nikuulize swali, wewe mwenyewe unataka, wewe mtu ambaye unataka mtu ako na ganji, what do you have?
Mtu ako na ganji. Ganji. Ganji.
There is a term which says that money flows where there is money. If you don't have money, don't expect money at all. Imagine kaledi kako pale tu kanasema mimi nataka nipate Bwana, na imagine ako serious, anaomba Bwana, nataka nipate ndugu aliye na pesa. Unajua Mungu pia anaangalia. Sasa huyu nikimpatia mtu mwenye pesa ataenda kumisuse, atauawa bure. Umeelewa? Kuna mtu unashindwa, wewe kuna watu unajua tukikua, kuna wengine hatujatokea katika maisha mazuri sana vile. Tumepitia maisha mengine ya kubambanya bambanya mpaka tumefanyika vile tulivyo leo. Kulikuwa na kitanda unafunga miti minne. Sijui kama unaikumbuka.
Miti minne.
Miti minne, unafunga miti minne, unaweka mbao huku mbao huku, miti not mbao. Alafu unapanga inakuwa kama inaitwa machela ama inaitwa nini? Hizo merchants.
Kubeba, hiyo kubeba watu ile.
So inakuwa merchant lakini imezikwa chini. Na hiyo ni kitanda yako. So siku moja wasee wamelala. Kwa tumeenda kwa mtu. So watu wamelala hivi. Sasa sijui huyu alikuwa tumelala naye ako na kilo mingi. You know the guy did what? Aligeuka Alikuwa anaota, alipogeuka ile kitanda iliamka yote, miguu miwili ziliamka, so tulianguka sote chini. Can you imagine this man amepata msee ako well equipped, maisha yake ni mazuri, kitanda cha kilalia bwana, weka mattress chini, shikiza mattress chini, tutalala hapa chini. Najaribu kusema hivi, wewe ubarikiwe, hautabarikiwa ukiwa empty handed. And this is the fact. You won't be blessed if you have nothing. For you to be blessed, you should be holding something. Mwanamke ameenda kwa nabii Elisha, anamwambia ya kwamba nimefatwa na wadeni, wadeni wamekuja kunichukua, wanataka kuuza watoto wangu. Elisha asked, what do you have?
How?
The Bible stated very clear, and it said that the woman said, niko na kachupa kadogo kako na mafuta. Akaambiwa enda kwa hiyo chupa, leta nikaiombe. Elisha akaiombea, akamwambia enda ukaombe vyombo, kaombe vyombo vya majirani vyako. Imagine vitu zinafanywa, yani extraordinary things. Kaombe vyombo za majirani, akaenda akaomba vyombo za majirani, zikakuja, akaanza kumimina, akamimina, vikombe zikajaa, kama ni madrum zikajaa. Biblia inasema kwamba akachukua tena, sijui ilikuwa ni simu, sijui ilikuwa ni nini wakati huo, akamrudia nabii akamwambia, bwana unajua ni aje, hata za majirani zimejaa. Oh, kama zimejaa ni basi chupa ilifanya nini? Ilisha mafuta. Sasa unaona huyu mwanamke amekuja kubarikiwa, akaambiwa enda ukauze mafuta na ulipe madeni yako. Umeelewa eh? Sasa huyu mama alibarikiwa sababu alikuwa na nini? Alikuwa na kitu kwa mkono wake.
Kwa mkono wake.
Alikuwa na kitu kwa mkono wake. Sasa hii maombi ya kuomba Bwana nibariki, Bwana nipe mme mwenye pesa, wewe kama una pesa, tarajia maskini mwenzako anakufuata. Wewe kama una nyumba, kama una nini, hapana, wacha kujidanganya. Na endapo utapata aliye nazo, jiulize maswali, alizipata kwa njia ipi?
Unajua kuna swali hapa. Hawa wasichana ambao wanatembea na wababa, wengi wao ukiangalia maisha yao yanakuwa straightforward. Kuna wale ambao wanasema eti walilaaniwa kwa sababu gani? Hawa wanawake wa hawa wababa wanaongea vibaya sana kuwahusu. Hao nikikushika na bwanangu kuna nini maneno anaombaga bwanangu asipate na mtu. Sasa unaona ukiangalia wengi wa wasichana ambao wanatembea na hawa wazee hawa wababa, ukiangalia maisha yao wanavuka age sana bila kuolewa, watoto hawana stable marriages, yani kuna shida fulani. Je, kuna ukweli fulani hapo ama inakuwa namna gani?
Yeah, mimi nilikwambia kwamba men are precious. Number 2, usipojua kutunza utatunziwa. No. The point is, and here comes the fact that kama hutamheshimu, ebu imagine, you have a wife, you have a wife. At this time you go home, a man. Unajua mwanaume ni kudekezwa bwana. Mwanaume ni atengenezwe, mwanaume ni aekwe vizuri, mwanaume ni ambiwe bwana hapana, kaa hivi babes, hivi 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 hivi. Hiyo ndo maisha. Mwanaume akidekezwa anajisikia ako mahali pasawa. Wewe unafika kwa nyumba, unapata kamama kameweka miguu juu ya kitanda. Hey, mama kina nini aje? Salama. Hey, kwani umeshindaje? Achana maneno yako, sitaki maneno yako. So unapata kuna kitu kinaingia kwa mwanaume tu. Sasa hiyo tap, kwani mtu ni nini? Wewe umetoka kwa malaya zako huko. Imagine umetoka kwa hustle, umetoka kwa malaya. Okay, fine, hamna shida. Maji ya kuoga basi pelekea mume wako.
Kwanza akifika kwa nyumba, the first thing unamfungua viatu, unamtoa viatu.
Jamaa ameng'ang'ana. Baba, basi haya yalifanyika na wazazi wetu.
Unamtoa koti. Siku hizi watu hawajui mahaba siku hizi.
Yalifanyika na wazazi wetu. Yalifanyika na sasa hivi tuko na magaidi.
Mimi na expect nifike kwa nyumba nitolewe viatu, nitolewe koti, nipelekwe maji moto, niwashie ile maji moto pale kwa shower.
Baba, wamekwambia pale mahali umesema kwamba ya kwamba sitafanya kitu ambacho mama yangu alifanya.
Niambiwe mambo mazuri.
Wewe unakosa kuelewa huo upumbavu ndio uliweka mama yako kwa babako. Hiyo ujinga tu, unakaa tu, hey, mume wangu hujambo, mume wangu uko vipi? Mjulie hali. Sometimes mpigie simu, unamtia moyo. Hata mali aliko kwa hustle zake anajisikia kweli niko na mtu.
Ushanielewa vile?
Ndio.
Sasa nataka nikuambie hivi. Wewe imagine umeingia kwa nyumba, chakula haina moto, mama badala ya kutengezea ako kwa TikTok.
TikTok ana scroll.
TikTok.
Ako pale ametulia.
TikTok. Unasikia tuko pale tap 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 guys, tap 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 the screen.
Ndindi. Tap the screen.
Yes, tap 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 tap.
Uchi. Hey.
Unasikia ameita mtu wako US. Hey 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 you you. Kizungu mama juu lakini anapambana nacho.
Hivi. Nataka hivi.
Tap tap the screen, tap tap the screen, tap tap the screen kindly. So unapata sasa mimi Elisha nimekuja na kuangalia tu tap tap the screen, tap tap the screen.
Ama ring lights. Wameweka hapo wameketi.
I just look at you. Na kajicho kingine fani tu na kucheki tu na kupimia. Na kucheki tu tap tap the screen. Kesho the same same thing. Mama Kenani chakula iko wapi? Unanionyesha na mguu. Fala hii unaondoka asubuhi. You go. You go. Leo hii unapata mwanamume sasa kuna wale wanaume ambao pale brother, iko wanaume pale wanaotuacha huyu mtu nikipeleka kwao shida ziko mingi. Hata tuendelee kusaidia yeye, asaidie watu wa kwao.
Ndio.
Unapata anatafuta substitute pale nje. Mama anakuja kanisani anasema, wapendwa, niko na prayer item. Which prayer item? Bwanangu amekuwa malaya. Amekuwa malaya ndio. Aliyemsababisha awe malaya ni wewe kwa kutokumtii na kumheshimu. Si umtii na umheshimu uone. Hayo wanaume siku hizi hawakulagi sukuma peke yake, lazima changanyie nyama, lazima wewe. The time you are meeting that man, the time you are meeting that lady, you knew his or her varieties. Is it? So, day one, you say that, babes, I love you. Babes, without you, I can't stay. Babes, I'm like, whoa. Sasa leo hii tumekuwa mambwa kwa nyumba. Tumeanza kunena mababuni kwa nyumba. Tumeanza kukua aje? Hapana, tunapaswa tujiulize maswali vizuri. Mwenye shida ni nani? Nasikia vijana wanatumia nje, kuna nini pale nje? There is a term ambayo ina trend sana. Nasikia wanasema kwamba unagongewa. Unasikia hii story?
Watu wanagongewa.
Watu wanagongewa.
Hiyo nani serious? Mtu unatoka kazi official, bibi ameshinda akikucheza mchana.
I like it. Bro. Basi unagongewa sababu gani? Sababu gani? Na si eti wanawake ndo wanagongwa. Ni mwanaume anagonga huko nje.
Kila mtu anagonga kivyake. Siku hizi kila mtu ako kivyake.
Sasa wewe kwa sikiza, mwanaume ugonga very safe. Hii ni ukweli naongea.
Najidanganya sana.
Kidogo tu nakwambia ukweli na najua wanatusikiza. Na huu ndio ukweli. Men play safe, but women don't play safe. Why do we meet ladies with fibroids? Have you asked yourself that question? Kwa nini unapata mwanamke mwenye ambaye anacheza ma STIs utampata nazo every now and then? Why? Wewe unajua mwanaume anaweza na kitu moja tu, ukimwi. Hiyo ndio inanyoroshaga mwanaume. Si rahisi sana umpate hivyo. Lakini yote 9 10, ili usigongewe, ili usifanye nini? Heshimu yule uliye naye. Yaani ukikosa kutunza huyu uliye naye, kuna mahali mtu anasema njoo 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 nikuweke vizuri. So men are precious. I want to say that proudly. Mwanaume bana, tembea ukiringa, tembea na maringo, dunda. Wewe ni kitu cha maana. Wewe ni kitu cha yani cha thamani. Asikutishie mtu hapo. Yule wako muonyeshe bana, you are a man. And not a man, just a man. You are a man and a half.
Asante sana.
Thank you.
Wacha niweze kuangalia baadhi ya comments. Namwona Daisy Malembo anasema mwanamke hawezi kukuacha bila sababu. Masi Mweni anasema na sisi tuna resemble nane. Sijui kwa anasemaje. Mwakuni Austin anasema powerful apostle.
Thank you, thank you, Apostle. Thank you, Pastor.
Masi Mweni anasema jamani, kumbe pia kuna Sheng mnaijua, lakini yenyewe mnanibariki.
She's one of my daughters, Mercy Mweni.
Anasema
Ako place inaitwa Dubai. This lady, yes, yes.
Dubai. Anatufuatilia mubashara kutoka Dubai. Asante sana Masi Mweni. Eric Ndeleko anasema agani mahojiano au mwabe kaba story abe kubonya kosepwa.
Daba bonya gose bwana, upana hapo hapo jana ni mbololo. Mesti.
Bonya kosepwa.
Da bonya gose aha. Yes.
Eric Ndeleko amesema savi hapo.
Eric Ndeleko, thank you.
Kuna ile wakati kuzungumzia savi. Asante sana.
Asante sana. Unajua hili swala la Gen Z na mambo ya kuoa na kuoana ni swala nyeti. Na tukianza hapa tutafika Nairobi na tufike kote, hatutamaliza. Na mambo ya kugongewa na kugongeana liko kanisani.
Tutakuja kuiongea hiyo.
Imagine tunasikia umegongewa na pastor.
Umegongewa na pastor. Just imagine.
Ina feel inauma sana. Inauma sana.
Inauma.
Inauma sana.
Kugongewa na pastor.
Inauma sana. Unadhani bibi yako anaenda kanisani pale. Kwa hiyo kuna bibi yako anaenda kanisani kumwamini Mungu. Lakini unasikia story huko nje ukiwa katika mkahawa fulani.
Yes.
Ati bibi yako anaonekana na pasta kwa gari akienda sijui eneo fulani. Ukimuuliza anasema ni huduma. Ni huduma.
Wameenda huduma.
Kumbe ni hujuma.
Hujuma.
Kumbe ni hujuma.
It is true. Hizo vitu zina happen. Zina happen.
Ni vitu zinaendelea ku happen.
Kugongewa church ni real.
Kugongewa church ni real.
Lakini sababu ya hofu ya Mungu haiko. Na ndio tunataka sasa, tumekuja sisi. Maana Biblia inasema kwamba kanisa liliachwa katika mikono ya mitume na manabii.
Ndio.
Now we as apostles, and I want to urge apostles wherever they are, kindly come, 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 come up. Let us call a sin a sin. Wacha tusihubiri injili ya prosperity, tuhubiri injili ya kweli.
Bila shaka.
Yes.
Mbona ukienda kanisani, hata kanisa lako ukiangalia, mbona wanawake ndio wengi kushinda wanaume?
Yes, it is true.
Yeah.
It is true. Na nataka kusema hivi kwamba mwanaume ni mtu wa kauli. Mwanaume ni mtu mwenye kufanya kauli. Hivi sasa nakupatia mfano mzuri. Twende hapa Moi Stadium. Nimetangaza mkutano na maspeakers. Crusade. Nimeleta msanii mkubwa anakuja. Watakao kuja kanisani, watakao kuja kwa crusade, 90% ni wanawake. Na si kwamba ati ni hiki kitu imehappen hapa hivi majuzi. No, hii kitu ilikuwa hata kwa Biblia, whereby Jesus fed how many men? How many men? 5,000 men.
5,000.
Is it? Kupitia ile samaki na mkate.
Samaki na mkate.
5,000 men ndio walikuwa wamehesabiwa, sababu wanaume hawapatikani kwa mikutano za hadhara rahisi rahisi. Hata kwa kijiji wanaume wanatusumbua bana.
Baraza.
Hawapatikani, baraza hawapatikani. Governor anakuja kulaunch maendeleo, ni wanawake utawapata hapo. Sikiza, iko kwa Biblia. Nataka kuiweka hivi wazi na nitakuwa nimesaidia mtu mahali. Mwanaume ni mtu aliye na principles. Is a principled person. God himself, God is a principled man. Na ni msee ako na strategies. Umeelewa eh? That's unapata from the word go, akianza story ya creation anasema and let it be, let it be, let it be, day after day. So when the sixth day came, he said, and now let me make a man on my own image and on my own likeness. So God himself is a principled person, and we resemble God. We too, we are principled men. You understand me? Whereby mwanaume akikata shauri leo, huyu mwanaume achana naye. Na kupatia mfano mzuri kanisani. Tuko na wanaume kanisani ambao wameshikilia Mungu like something. Huyu msee amekuja kwa Mungu ako like, anasema jamani, mimi nilimeponea risasi. Iko jamaa anaitwa Commander. Pastor Nganga, I love him, eh?
Commander.
Apostle Nganga, I love that man. Hii napenda ni mentor wangu yule mzee. Napenda. Yule jamaa anasema ameiba na bunduki, amefanya nini? Lakini unapata alipojiengage kwa wokovu na akaamua kutumikia Mungu, alishikilia. Ogopa mtu katika maisha mwenye ambaye anaweza akashikilia hivi. Sawa? Unaelewa vizuri?
Ndio.
Maana mwanaume akishikilia wokovu ameshikilia. Mimi nimeona wanaume bwana. Mabano jamaa kwa mabano kidogo. Best yangu sana, mzee fulani ako na V8 hapa boy. Anakimbiaga kimbiaga hapa tu kiolela olela. That man alikuwa president worship kanisa fulani hapa tu mjini Voi. Huyu mzee alikuwa ameokoka paka naomba hadi na ndimi.
Jamaa amejazwa na roho wa Mungu. Lakini sasa unapata huyu kaka alimesiwa church na kitu kidogo tu. Jamaa amerudi zake Le Grand mazee. Apige sherehe vipi? Asema mazee, pastor na machachi zenu kaeni. Church mnajificha. Umeelewa? Lakini a woman atashikilia sahihi. Hey, kwa jina la Yesu. Sisi tunaonaga anakujaga hapa. By the way, nikifanya crusade mimi nikiinua mkono hivi kwa jina la Yesu, mapepo yatoroke, mapepo yaanguke. Wa kwanza kuamka ni mwanamke. Mwanamke ni mtu mrahisi sana. Mwanamke ni mtu mrahisi sana, ambapo ni mrahisi wa kushikilia na ni mrahisi wa kuachilia. Na mapepo yanawavaga wanawake sana, sababu they are so easy, very easy, very easy. I think bro, hii ni topic fit. Tutakuja tena.
Tutakuja ipo siku na tukiweza tukumalizia malizia tukiangalia kanisa iko na pesa, kufungua kanisa, niamue nifungue kanisa iko na pesa, sababu wanasema kanisa itaksiwe, pesa yote inaingia kwa pasta na kula kila kitu. Unatuambiaje?
Wacha kuchoma.
Pasta anatajirika sana. Sikia nyinyi hamlipi tax kama biashara zingine.
Wacha kuchoma. Sikiza.
Tuambie.
Nataka nikwambie hivi. Nimeona watu wengi wamekimbilia kanisa, kufungua kanisa, wakidai kwamba wakienda church, church iko na hela. Bro, nataka nikwambie ni uongo. Nataka nikwambie ni uongo. Wako mapasta wengi hapa, breakfast pastors, they're just passing here. Yeah? Wengine sasa imebidi mpaka tucheki, sasa tuingie sokoni tuhubiri sokoni, tukakusanye hapo. Wamekuwa ma tax collectors.
Watu wamekuwa tax collectors.
Do vitu mazee kwa ground ni tofauti. Mimi sikudanganyi. Wale watu tunahubiria wanaleta hela, wanaleta sadaka. Ile sadaka Biblia inasema kwamba kanisa takatifu, kwanza tuanzie hapo, ni lile linalojali wajane, mayatima na wasiojiweza. Does today church do that? They don't do that. Hawafanyi hivyo. So unapata msee anakuja church, anaona kwamba nikifungua church, nikinunua public address, nitakuwa na watu wataleta sadaka. Bro, mambo yanageukaga, vitu zinageukaga. Ushindwe, unahubiri injili na umepiga sauti, unapata shilingi 100 tena za silver silver, dala dala nyingi.
Sasa hapo kwa sadaka, kuna baadhi ya pastors wanakuambia usilete 100, 50 bob change hapa, 20 bob katika kanisa langu. Je, ni sawa kuweka kiwango cha sadaka kanisani?
Mimi nataka kusema bwana, hiyo si sawa. Na wachungaji wenzangu mnisikie ya kwamba si sawa kuweka viwango vya sadaka kanisani. Hivi niulize swali, ni Biblia ipi tunayosoma? Kuna mtu alitoa sadaka yake kwa hiyo parable, eh? Mtu alitoa sadaka yake akijionyesha mbele ya watu ameshikilia. And we have those people in church today. Anatoa sadaka hivi kwa wallet, kwa pass, mama anatoa sadaka 3,000 zionekane anatembea nazo kanisani. Lakini kuna mtu alitoka from nowhere, mwanamke akapeleka peni. Yesu alijua aje?
Ndio.
Akasema now huyu ndo amegusa moyo wa nani? Wa Mungu. Huyu ndo ametoa kile alichokuwa nacho. Usitoe kwa kujionyesha. Pastors, let us stop misleading people. Let us tell them the truth. They know the truth. Pesa ni kweli watoe, lakini fundisha mtu. Wacha sadaka ya kuwekea watu viwango. Watu wanashindwa kuja kanisani. I had a lady in my church. Anaambia sasa, pastor, mi sina sadaka. Juu nileta pastor mmoja church kwangu, akaja akanispoil bana. Wewe dada nimeona 5,000, nikamwambia wacha ujinga. Nilimwambia wacha ujinga. Hiyo kitu mimi I don't preach money bro. I don't preach that. Mimi nahubiri neno la Mungu. Nikihubiri neno la Mungu huyu mtu atatoa sababu amefahamu kweli. Ile kweli akishajua atatoa bro. Ama vipi? Si unaona tunakaa tu, neema Bwana imetufunika bro.
Bila shaka.
Amen.
Asante sana. Haya, tukiangalia dress code. Kuna watu ambao wanavaa kimaajabu ajabu kanisani.
Wakija kanisani.
Unasemaje kuhusu swala hilo? Kuna mavazi rasmi ambayo unafaa kuvaa. Kuna baadhi ya makanisa ambayo yako na official dress code. Alafu kuna yale makanisa ambayo hayana official dress code. Inakuwaje? Kuna watu ambao wanafanya watu wasiconcentrate kanisani.
Ni kweli. Kwanza wanasumbua mapasta sana.
Pastor ako hapo mbele anahubiri lakini anaona vituko.
Just imagine mzee kama mimi niko pale nimeshikisha. Alafu kadada kanaingia na miniskirt. Yeah? Okay. I'm not there to condemn anyone or to judge anyone, but what I would like to say is God transforms at his own time.
Ndio.
Mungu anabadilisha watu kwa wakati wake. Yule dada anapokuja kanisani na mini dress, mini skirt, si kwamba ni kupenda kwake. Wacha kwanza niwatetee. Si kupenda kwake. Amekuja church, hana nguo ndefu. Sawa. Sasa huyu dada ameingia pale, ataanza kufanya nini? Kwanza kujifunza pole pole, pole pole, pole pole, mpaka mwisho wa siku utampata ameiga yale mavazi. Kuna makanisa ambazo ziko na heshima sana vile. Zile makanisa unapata wako na maleso. Hata kwangu ziko.
Kwako kuna uniform katika kanisa lako?
Si uniform, maleso. Lesos, hizo lesos.
Ndio.
Rabangu hapa David, wote elewa hivi. Leso.
Leso, eh.
Sasa unachukua leso, unaweza muassist yule dada. Umwambie dada funga. Na sababu ameamua uokovu, huyu dada atakuja kesho ataona mama mchungaji alivaa nguo ndefu. Basi kesho hatavaa ile nguo,
Utaongeza.
ataongeza. Lakini let we not condemn them. Lakini kuna wale magaidi ambao wamekuja missionary kuangusha pastor, missionary kuangusha president worship. Wewe bwana, hiyo watu waache ujinga. Hii nawaambia, kama unavaa kwenda kuangusha mchungaji, Mungu akukaushe hizo miguu.
Unajua kuna wale ambao wanaenda kanisani kutafuta mtu lakini si kutafuta neno la Bwana. Tukiwa tunamalizia.
Wanakuja kanisani kutafuta mtu.
Lakini si kutafuta neno la Bwana.
Lakini sasa mimi kakangu, tunataka tuseme hivi. Dhahabu ni kitu cha maana sana.
Ndio.
Dhahabu haipatikani kiholela ama kirahisi. Hivi leo hii kakaangu, dhahabu ingekuwa inapatikana tu hivi, tunatembea unaenda Sofia, unapatana na mgodi umeanguka pale, kunaitwa aje, wax, umeokota.
Wax.
Mwingine naye ameokota wake Kaloleni, mwingine naye ameokota hapa. Sisi wote tungekuwa matajiri. Hii barabara ingepitika hii? Isingelipitika. Kila mtu kuna gari lake. Tungeidunga parking.
Parking, yeah.
Unaelewa? Brother, kitu kizuri kinafichwa. Sijui kama naeleweka vile.
Unajua
Kitu kizuri kinafichwa, kitu kibaya kinaachiliwa achiliwa hovyo.
kinafichwa.
Bwana kitu cha thamani kimewekwa vizuri, kimefichwa vizuri. I want to urge you ladies that jiweke nadhifu kiasi cha kwamba wacha mwanaume apate kazi ya kuja kupata ile kitu. Lakini ukiachilia ulela ulela. Sasa ukinivalia mini skirt, what do you mean? Sinaonyesha kwamba hii kitu inakuanga wazi kila wakati.
Ndio.
Inatumika vibaya vibaya. So mimi nauliza kwamba wajiweke vizuri, wajiweke nadhifu, watapata watu wa kuheshimika. Lakini kama watajiweka vibaya vibaya, utapata tu ile tu nini pale sio kuanguka nayo. Na watadive na wewe vizuri tu.
Ndio. Zungumza na Gen Z ambaye anatamani sana kuoa.
Hey. Majenzi wanaotamani kuoa. Now, I want to say that marriage is sweet, but the other way round, marriage is bitter. When I say this to my brothers and sisters, wherever you are, that ndoa ni mzuri sana na ndoa inaweza kuwa mwiba kwako, ila kinachohitajika katika ndoa utakapoingia ni wewe uwe mtiifu na umaanishe. Wako watu walioingia katika ndoa na wakatoka leo wanajutia kulia, na wako watu walioingia katika ndoa wanafurahia. Nikasikia mtu mmoja akasema kwamba walio ndani wanatamani kutoka na walio nje wanatamani kuingia. This is a vice versa, and that's the fact. But ask God to give you the right person. My brother, my sister, ambia tu Mungu akuconnect na mtu mwenye ambaye ni wa malengo yako. Kuna watu ambao walianguka, na nataka nikwambie kwamba kuanguka haimaanishi kwamba ati umeharibikiwa na maisha. God is God of chances. Biblia inasema kwamba mwenye haki ataanguka mara 7, na atakapoamka huyu mtu hataanguka tena. Sasa mavijana wenzangu, iko hivi, ndoa ni mzuri sana. Hakuna kitu kizuri kama uitanishwe na mtoto wa mtu.
Hakuna kitu kizuri kama unaenda kwa nyumba unapokelewa. Hakuna kitu kizuri kama unatembea mtaani uko na mtu. Marriage is sweet. Inaleta heshima, inakupatia jina, unakuwa mtu fiti pale mtaani, utaheshimika sana. So nataka niwatie moyo, niwaambie kitu moja. Juu najua maGen Z tuko na kitu moja hapa kimeturamba. Hapa kwa ground things are different. Sasa hii kuna mtu ako kwa boda anasema hiyo nyumba siingii. But I want to tell you one thing. With God everything is possible. Kuna wale ambao wameachwa. I want to tell you that making a mistake, one mistake does not mean that you'll make a mistake always. May God grant you with someone atakayekuwa bora katika maisha yako. That's my prayer. And I'm praying for you wherever you are and you are getting this voice and you are hearing me, that may God give you your desire in Jesus' name.
Bila shaka, asante sana, asante sana. Tukimalizia, namwona Gertrude Kalela anasema very powerful. Magi Mwachia anasema tunakosa kuifahamu kweli ili iitwe huru. Agnes Mwanjala anasema huduma ni gharama. Asante sana Agnes. Javan Richard Mkala anasema powerful sana. Kuna yule kijana ambaye amekata tamaa, anatafuta kazi, ako na maisha, changamoto tu za maisha. Jaribu tu kuongelesha kijana huyo Gen Z, atawezaje kujinasua kutokana na changamoto hizi, na ukimalizia na maneno yako ya mwisho.
Asante. Nimerudi hapo kwa vijana ambao wanapambana pale nje.
Ndio.
Nataka kusema kwamba kupata na kukosa ni Mungu. Hatujawekewa kwamba ni sharti upate.
Ndio.
Lakini tunarudi kwa maandiko kwamba tunapaswa kutoka ili kusudi tukapate.
Ndio.
Sasa sharti tutoke. So in the morning when you wake up, pray. Ambia tu Mungu, Bwana mimi ninaomba, ninapotoka fanikisha njia zangu. Ninapotoka niongoze. Ninapotoka nifanikishe. Make a vow with God. Make a covenant with God. Imagine God hajai disappoint mtu. God hawezi disappoint mtu yoyote. Wema na wabaya wote ni wake. Mvua sasa ikinyesha, haitanyesha kwa tajiri. Inanyesha kwa tajiri na maskini. Itanyesha kwa mwema na mbaya. Sasa nataka nikuambie hivi, usikate tamaa. Toka. Biblia inasema kwamba panda mbegu asubuhi, mchana na jioni, hujui ni ipi itakayofanikiwa. Life inaweza change within a second. Life inaweza change, ndugu yangu, within a minute. Mambo yanaweza kabadilika. Asikwambie mtu huwezi make. Asikwambie mtu kwamba wewe ni maskini. Hayo ni majina tu atakupatia. Na nataka nikutie moyo, nikwambie kwamba mimi niko na ushuhuda wa yale ambayo Mungu amekuwa anafanya. We've been given names. He won't make it. He will never make it. Hataweza. But God anataka mtu kama huyo mwenye ambaye amenenewa maneno kama hayo, anamuinua. The Bible says that atainua mnyonge kutoka mavumbini, amketishe pamoja na wakuu. May I want to tell you that you will make it in your life. Focus. Don't lose hope. Move on. Pambana. I say, na God atawork. Na kila kitu kitakuwa fiti.
Bila shaka mimi naongezea don't give up. Pastor Elisha, tuambie kanisa lako liko wapi, wewe unaweza patikana, kuna misa, ibada inaanza saa ngapi, kuna program ya kanisa yako, hebu tueleze.
Mimi ni mchungaji na I'm the senior pastor wa kanisa la JPP, Jesus Palace of Praise. Tuko pale Ndii. Ukitoka hapa Voi, ukifika Caltex, unachukua gari, unalipa 100 peke yake mpaka Ndii. Ndii Town unachukua barabara ya kuingia Gazi. Kutoka Ndii Town mpaka hapo kanisani ni mita 150, 150 meters, utakuwa umefika pale kanisani. Kanisani pale ninakohudumu. Sisi tunapenda watu. We have our church programs whereby on Tuesday tunakuwaga na intercessories, Wednesday tuko na Bible study, Thursday tunakuaga na deliverance service. Every Thursday deliverance service. We pray na tunaombea watu walio na mashida mbalimbali. Tunajua kwa jina la Yesu, Yesu anaponya. On Friday sometimes we have keshas, ama tunaweza jipata tuko na maombi tu zetu za leaders. On Saturday ni siku ya preparations kwa ajili ya ibada Jumapili. On Sunday tuko na ibada ya Sunday school ambayo inaanza 8:30 to 9:30, 1 hour, wapate kachai kidogo, alafu tunarudi kwa main service. We only have one service to our church, na tunaanza saa 4 kamili hadi saa 7 kamili. Apostle Elisha anapatikana anytime through my contact, ninapatikana, ukinitaka ninapatikana, but haswa zaidi ukitaka kuhudumiwa, I believe that kwa madhabahu utahudumiwa vizuri zaidi tena sana. Mimi ni yule mchungaji wa kuwa ninapenda watu. Mimi sina watu wangu specific kwa kuambia waje kanisani. Sina watu niliowatenga ya kwamba hawa ni wa kwenda mbinguni. Hapana. Hawa watu wote ni wa Mungu. Awe kahaba ni wa Mungu, awe mlevi ni wa Mungu, awe ni mwizi ni wa Mungu. Maana Mungu anabadilisha kwa wakati wake. Mungu akitaka kukubadilisha sahihi atakubadilisha. Sasa unakuja tu kwa Mungu. Once umemsongelea Mungu, God atafanya ile kitu ambacho alikuwa anataka na ambacho umekuwa unatafuta kwa maisha yako. So nataka nikuambie hivi, karibu kanisani. Karibu tu. Distance isikujalishe. Pay the price that you get the prize. Njoo na utakutana na Mungu akifanya jambo. Ndio. Karibu sana.
Bila shaka, asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo zikiwa zimekatika dakika 22 mwendo wa saa 2, ndio. Ikiwa zimekatika dakika 22 muda saa 2 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Unajua Pastor Elisha hujatuambia your social media handles. Social media handles.
Social media, okay. Sometimes we go live kwa Facebook, TikTok. Actually, bado JPP ndi haijakuwa na page, but soon we are going to have our page. Lakini kwa sasa unaweza nipata kwa Facebook, Pastor Elisha.
Ndio.
Ukiandika Pastor Elisha utaniona hapo, not Pastor ya PASTOR, no. Unaandika PST Elisha, you will see me there. Na hapo tunaweza tukaongea mengi, you can hit my inbox pale tukazungumza. Na pia ukitaka kunipata vyema zaidi pia kwa nambari ya simu ninaweza wapea. Juu mimi siogopangi kupeana namba ya simu.
Wape nambari.
Lakini tafadhali
Mambo ya uchungaji peke yake na ushauri na saa.
ni mambo ya uchungaji tu. Mambo ya uchungaji na ushauri mimi nitakupea.
Usianze maneno, usianze maneno.
Na usianze maneno bana. Usianze maneno.
Gen Z.
Usianze tafadhali. Now I want to give you my number. Feel free to call me anytime. Mimi napatikana na nitakuhudumia. 0702 46 49 22. 0702 46 49 22. Endapo utanipigia basi utanipata kwa muda ule ambao unahitaji kusaidika. Usikubali kufungwa na mapepo na unateseka. Usikubali kukosa kulala. Hapana. It is your right upate kile kitu ambacho mbingu imeachilia. Mungu akubariki sana.
Asante sana, na kufikia hapo sina budi bali kutia kikomo mahojiano haya mubashara kutoka mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta. Shukrani sana Pastor Elisha kwa kuweza kufika hapa na kwa mahojiano haya.
Amen. Thank you. Asante.
Tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Na mimi nasema asante sana hadi wakati mwingine, na kutoka kwangu na kurudisha kwako studio, jina langu ni Gabriel Mwakoma.